Hivi sasa hivi ninaukata mkono uliokuwa umenyosha juu yako, ninaukata, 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 ukatike, ukatike na upachi, ukatike sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako ionekane sasa, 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 sasa. Roho iliyo mama yako ramasokoto ya baba. Nasema tena, roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Nasema tena, roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Nasema tena, roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Roho iliyomuua mama yako haitakuwa. Ninaona moto wa Bwana ukitembea katika maisha yako sasa hivi, na Bwana anakutoa mahali aliko umezikwa kwenye mti mrefu, katika nyumba, katika uwanja wa bibi yako mzazi, mama yako. Ninaona Bwana anafanya kitu katika ule mti. Kuna malaika anachimbua, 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 na maisha yako yanaitwa, naitwa ndio jina njoo, inakuita njoo, inakuita njoo, inakuita njoo, inakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, njoo na tabia kibali chako, kibali chako. Njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa Karaboshantaya Imando shikapraya latoi branda mama shakapa ikepa ya basantori branda kabantoria rama shakapa rekoto ya makanda. Sasa ninagiza sasa hivi, ninagiza kwa mafuta na uwezo wa Bwana niliyopewa, ninagiza sasa hivi katika jina la Yesu. Ninautikisa ule mti, ninautikisa ule mti, ninautikisa ule mti, nautikisa tikisa mti huu katika uwanja wa bibi huyo, ninautikisa huu mti, nautikisa kwa damu ya mwana kondoo, ninautikisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninasema matunda yaanze kuanguka, yaanze kupuputika sasa hivi, yaanze. Grace, weka mkono juu yako. Tangaza amani na furaha ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Keti. Jioni ya leo ni lazima ardhi ikupe matunda yayo. Ikubali ikatae, itatoa. Nasema wachawi wakubali wakatae, watatoa. Ardhi itakupa. Sema amen. Sijamwona mtu mwenye furaha jioni ya leo. Sijamwona mtu mwenye furaha jioni ya leo. Unajua unahitaji ardhi ikupe matunda yake. Sema Mwanzo 1:11. Natenda maajabu mimi siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Imekuwaje? Hivi Mungu, tumeona Mungu amechukua mbegu ya mahindi akapanda kwenye ardhi. Jamani, hapa Mungu hajachukua mbegu ya nini? Ya mahindi akapanda kwenye ardhi. Mungu hajachukua mbegu ya karanga akapanda kwenye ardhi, wala mbegu ya nyanya akapanda kwenye ardhi. Biblia inasema ya kwamba akasema, nilikwambia jana ya kwamba sauti yako, maombi yako ni mbegu. Sema ni mbegu. Kwa hiyo unahitaji ardhi ikupe matunda. Unahitaji uishi kwa raha mahali ulipo. Unahitaji uongee kwa kinywa chako. Unahitaji useme nchi ikatoe majani. Mungu anasema nchi na ikatoe majani. Mungu akasema. Imekuwaje? Hivi Mungu, tumeona Mungu amechukua mbegu ya mahindi akapanda kwenye ardhi. Jamani, hapa Mungu hajachukua mbegu ya nini? Ya mahindi akapanda kwenye ardhi. Mungu hajachukua mbegu ya karanga akapanda kwenye ardhi, wala mbegu ya nyanya akapanda kwenye ardhi. Biblia inasema ya kwamba akasema, nilikwambia jana ya kwamba sauti yako, maombi yako ni mbegu. Sema ni mbegu. Kwa hiyo unahitaji ardhi ikupe matunda. Unahitaji uishi kwa raha mahali ulipo. Unahitaji uongee kwa kinywa chako. Unahitaji useme nchi ikatoe majani. Mungu anasema nchi na ikatoe majani. Mungu akasema nchi na ikatoe majani. Kwa hiyo kabla Mungu hajasema nchi ilikuwa tasa. Kabla Mungu hajasema nchi ilikuwa imemeza mimea yote. Nchi ilikuwa imemeza mimea yote. Nchi ilikuwa imemeza mahindi. Nchi ilikuwa imemeza majani ya kunde. Nchi ilikuwa imemeza sijui nisemeje, marage. Lakini tazama sasa, Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema nchi na itoe majani. Mungu akasema nchi na itoe majani. Mahali palipokuwa ukiwa, majani yakachipuka. Mahali palipokuwa pana majani, majani yakitokeleza. Jioni ya leo, kwa neno la Kristo na kwa mafuta ya kitume yaliyo juu yangu, chini ya madhabahu matakatifu ya Roho Mtakatifu, ninatangaza ya kwamba kwa sauti hii nitanena juu ya maisha yako. Ardhi iliyokuwa tasa.
Itakupa matunda yake. Ukisema amina vizuri, neema itaambatana maisha yako. Narudia tena, nitasema chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, nitatangaza ardhi itakupa matunda yake. Mungu akasema nchi na itoe miti, mche yote itoke chini ya ardhi. Aha. Kumbe ardhi imemeza mahindi, kumbe ardhi imemeza mti wa mnyembe, kumbe ardhi imemeza parachichi, kumbe ardhi imemeza papai, kumbe ardhi ina kila kitu isipokuwa kile kitu kiko chini, akiwezi kikatoka kama hakuna neno litakayochipua. Kwa neno la Mungu linapasua ardhi na ikuachia sasa miti iliyo chini na kutoka. Kwa neno la Mungu linapasua ardhi, fedha iliyo chini ya Tanzania, ardhi ya Tanzania inatoka. Neno watu hawajanyelewa baba, wanao hawajanyelewa. Hawajanyelewa baba. Anasema hivi, neno la Mungu linapoingia kwenye ardhi, ardhi inafungua kinywa, inaachia mche inatoka, inaachia miti mizuri inatoka, inaachia majani mazuri yanatoka. Aha. Kumbe hatuhitaji tu kupanda kwanza mbegu ya mwilini, tunahitaji kwanza na mbegu ya rohoni. Sasa nakwambia kitu kimoja, utaenda kuongea juu ya ardhi, ardhi ya Tanzania iliyobarikiwa. Nilikwambia siku ya leo usikose kuwa na alama yoyote, nembo yoyote. Tanzania, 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 hiyo ardhi ya Tanzania wewe. Unaona sasa nilikwambia. Sasa leo tunaongea na alama mikononi. Ya kwako iko wapi? Safi sana. Pepea. Safi. Cha cha cha. Tanzania, sitakufa maskini katika nchi iliyotajirika hii. Hiyo nchi ina gesi, nife maskini haitokee. Hiyo nchi ina dhahabu, ina madini ambayo haipo nchi nyingine, inaitwa Tanzanite. Eti nife maskini, hakuna kitu kama hicho. Hakitatoka, haitokee, haitatokea. Haujanielewa. Mungu akasema nchi na itoe matunda. Nchi ikatoa. Tanzania, chini ya Tanzania kuna nini? Chini ya Tanzania, chini ya nchi ya ardhi ya Tanzania kuna mafanikio yote ambayo Mungu ameweka. Utajiri wote uko chini ya ardhi. Hatuhitaji kwanza kutafuta chepe kuchimba. Ninakupa chepe ya rohoni. Ni neno lako la kinywa chako. Sikiliza, hiyo chepe ninayokupa ni nzuri sana. Haihitaji nguvu ya mwilini, inahitaji nguvu ya rohoni. Ukishatamka tu vitu vinakuja vyenyewe. Oh, vitu vinakuja vyenyewe. Vitu vinakuja vyenyewe. Hatutakufa maskini katika jina la Yesu. Huduma hii ni huduma tajiri sana, kwa sababu Tanzania nchi Mungu ameruhusu huduma iwe ni nchi tajiri, ni nchi tajiri, ni nchi tajiri. Nchi tajiri ina chuma hii. Manake nitaendesha gari ninalo tayari, lakini natafuta kupata gari ya milioni 45. Weka taa. Chuma kiko hapa. Katika gari kuna chuma. Kwa hiyo ninapoita chuma, ninapotangaza chuma, oh, kilicho chuma lazima kiniitike. Wanayofanikiwa ni wanayojua siri ya kuongea. Wanayoendelea ni wanayojua siri ya kuchimba, ya kuchimba bila kutumia nguvu yoyote. Ndio maana unaona kuna watu maisha yao yote wanajua popote wanapoenda wanaendaka na makuhani wao wa giza, wataalamu. Wataalamu wao wanatangulia mbele kwenye biashara zao. Wataalamu wao wanatangulia mbele kwenye makampuni zao. Hao wataalamu kazi yao ni nini? Wanaenda kuchimba kwa maneno yao. Kwa maneno yao wanaenda kuwachimbia mafanikio tayari. Kwa hiyo kampuni inapoanza, wateja wanakuja kushoto, wanakuja kulia, kwa sababu wanajua siri ya kwamba kuna watu wenye uwezo wa kuchimba. Sasa wewe ende kwa nani sasa? Bwana amekuruhusu uje hapa Jerusalem Apostolic City, jiji la majogoo, kusudi ya kwamba kuna mtu Bwana amenyandaa kwa ajili ya kuchimba kwa ajili ya maisha yako. Ninanena leo katika jina la Yesu.
Kristo. Kilichokuwa kimezikwa, kilichokuwa kimejificha, kilichokuwa kimejificha. Oh, nasema kilichokuwa kimejificha, kilichokuwa kimejificha kitachipuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema sifi maskini. Nchi tajiri wewe unakufaje maskini? Eti wengine wao waliosoma ndo wana, wewe acha hivyo. Mambo sio waliosoma, mambo ni wale wanayojua kuongea na nini? Ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia yako tena. Kitabu cha Walawi 25 mstari wa 19. Somo letu na unalijua, kujungamanisha na uchumi wa nini? Wa nchi. Anatenda maajabu. 25 mstari wa 19, kitabu cha Walawi. Biblia inasema hivi: nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba. Nitaomba ile kwamba njaa isikae nyumbani kwangu mpaka na kwa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Mungu anasemaje? Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba, nami nitakula na kushiba. Sawa, na mtoto anakula paka kwenye sahani kula, anaanza kupiga na mkono hivi. Baadaye ukimnyang'anya sahani analia. Nini? Anataka mchuzi huko. Hajashiba huko. Mtoto unaona yule mtoto wako anayekula mifupa ya kuku kwa sababu nyama haijajitosheleza. Nyama ikijitosheleza kabisa, ule mfupa hauvunji. Utakaa na tu anaweka pembeni. Tunaendaka mpaka na kwenye mifupa tena tunajitia moyo. Ndani ya mifupa mle kuna nini? Unavuta vitu gani humu ndani? Unavuta madini. Bwana anasema kwa maombi haya Mungu anaondoa roho ya mahangaiko ya chakula katika nyumba yako. Haujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Mungu anasema hivi, nchi itazaa matunda yake, nawe kwanza utakula na kushiba. Kwa hiyo ili ule ushibe, lazima nchi ya Tanzania ikupe matunda yayo. Lazima nchi ya Tanzania itoe matunda ili ule ushibe, ili ule ufanyeje? Ushibe kabisa. Kumbe hata Mungu anajua ya kwamba kushiba ni vizuri. Angesema tu kawaida ule, anasema ule ushibe, tumbo likae. Mtoto anakuwa na tumbo. Mtoto wa miaka 5 anaweza akawa hata na kilo 48 kwa sababu amekula kweli kweli, mashavu yameshuka amekaa mpaka kwenye huyo. Hapana, katika jina la Yesu. Hadi sawa sawa na umri. Najua Mungu anapoenda kufungua milango ya chakula, hata we kula taratibu ili usinenepe kwa haraka. Mume wako asije akakukimbia mapema. Sababu wamama wanapenda kunenepa. Hiyo siri sijajua kwa sababu gani. Sijui kwa sababu ipi. Sema sisi wembamba kama akina mamangu mte. Nchi na ikatoe majani. Kwa hiyo kabla Mungu hajasema nchi ilikuwa tasa. Kabla Mungu hajasema nchi ilikuwa imemeza mimea yote. Nchi ilikuwa imemeza mimea yote. Nchi ilikuwa imemeza mahindi. Nchi ilikuwa imemeza majani ya kunde. Nchi ilikuwa imemeza sijui nisemeje, marage. Lakini tazama sasa, Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu Sema nchi na itoe majani. Mungu akasema nchi na itoe majani. Mahali palipokuwa ukiwa, majani yakachipuka. Aha. Mahali palipokuwa pana majani, majani yakitokeleza. Jioni ya leo, kwa neno la Kristo na kwa mafuta ya kitume yaliyo juu yangu, chini ya madhabahu matakatifu ya Roho Mtakatifu, ninatangaza ya kwamba kwa sauti hii itanena juu ya maisha yako. Ardhi iliyokuwa tasa itakupa matunda yake. Ukisema amina vizuri, neema itaambatana na maisha yako. Narudia tena, nitasema chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu, nitatangaza ardhi itakupa matunda yake. Mungu akasema nchi na itoe miti, mche yote itoke chini ya ardhi. Aha. Kumbe ardhi imemeza mahindi, kumbe ardhi imemeza mti wa mnyembe, kumbe ardhi imemeza parachichi, kumbe ardhi imemeza papai, kumbe ardhi ina kila kitu isipokuwa kile kitu kiko chini, akiwezi kikatoka kama kuna neno litakayochipua. Kwa neno la Mungu linapasua ardhi na ikuachia sasa miti iliyo chini na kutoka. Kwa neno la Mungu linapasua ardhi, fedha iliyo chini ya Tanzania, ardhi ya Tanzania inatoka. Neno watu hawajanyelewa baba, wanao hawajanyelewa. Hawajanyelewa baba. Anasema hivi, neno la Mungu linapoingia kwenye ardhi, ardhi inafungua kinywa, inaachia miche inatoka, inaachia miti mizuri inatoka, inaachia majani mazuri yanatoka. Aha. Kumbe hatuhitaji tu kupanda kwanza mbegu ya mwilini, tunahitaji kwanza na mbegu ya rohoni. Sasa nakwambia kitu kimoja, utaenda kuongea juu ya ardhi, ardhi ya Tanzania iliyobarikiwa. Nilikwambia siku ya leo usikose kuwa na alama yoyote, nembo yoyote. Tanzania, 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 hiyo ardhi ya Tanzania. Unaona sasa nilikwambia. Sasa leo tunaongea na alama mikononi. Ya kwako iko wapi? Sasa pepea safi. Chenche. Tanzania, sitakufa maskini katika nchi iliyotajirika hii. Hiyo nchi ina gesi, nife maskini haitokee. Hiyo nchi ina dhahabu, ina madini ambayo haipo nchi nyingine, inaitwa Tanzanite. Eti nife maskini, hakuna kitu kama hicho. Hakitatokea, haitokee, haitatokea. Haujanielewa. Mungu akasema nchi na itoe matunda, nchi ikatoa. Tanzania, chini ya Tanzania kuna nini? Chini ya Tanzania, chini ya nchi ya ardhi ya Tanzania kuna mafanikio yote ambayo Mungu ameweka. Utajiri wote uko chini ya ardhi. Hatuhitaji kwanza kutafuta chepe kuchimba. Ninakupa chepe ya rohoni, ni neno lako la kinywa chako. Sikiliza, hiyo chepe ninayokupa ni nzuri sana. Haihitaji nguvu ya mwilini, inahitaji nguvu ya rohoni. Ukishatamka tu vitu vinakuja vyenyewe. Oh, vitu vinakuja vyenyewe, vitu vinakuja vyenyewe. Hatutakufa maskini katika jina la Yesu. Huduma hii ni huduma tajiri sana, kwa sababu Tanzania nchi Mungu ameruhusu huduma iwe ni nchi tajiri, ni nchi tajiri, ni nchi tajiri. Nchi tajiri ina chuma hii. Manake nitaendesha gari ninalo tayari, lakini natafuta kupata gari ya milioni 45. Weka taa. Chuma kiko hapa, katika gari kuna chuma. Kwa hiyo ninapoita chuma, ninapotangaza chuma, kilicho chuma lazima kiniitike. Wanayofanikiwa ni wanayojua siri ya kuongea, wanayoendelea ni wanayojua siri ya kuchimba, ya kuchimba bila kutumia nguvu yoyote. Ndio maana unaona kuna watu maisha yao yote wanajua popote wanapoenda wanaendaka na makuhani wao wa giza, wataalamu wao wanatangulia mbele kwenye biashara zao, wataalamu wao wanatangulia mbele kwenye makampuni zao. Hao wataalamu kazi yao ni nini? Wanaenda kuchimba kwa maneno yao. Kwa maneno yao wanaenda kuwachimbia mafanikio tayari. Kwa hiyo kampuni inapoanza, wateja wanakuja kushoto, wanakuja kulia, kwa sababu wanajua siri ya kwamba kuna watu wenye uwezo wa kuchimba. Sasa wewe ende kwa nani sasa? Bwana amekuruhusu uje hapa Jerusalem Apostolic City, jiji la majogoo, kusudi ya kwamba kuna mtu Bwana amenyandaa kwa ajili ya kuchimba kwa ajili ya maisha yako. Ninanena leo katika jina la Yesu Kristo, kilichokuwa kimezikwa, kilichokuwa kimejificha, kilichokuwa kimejificha, oh, nasema kilichokuwa kimejificha, kilichokuwa kimejificha kitachipuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Sema sifi maskini. Nchi tajiri wewe unakufaje maskini? Eti wengine wao waliosoma ndo wana, wewe acha hivyo. Mambo sio waliosoma, mambo ni wale wanayojua kuongea na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia yako tena. Kitabu cha Walawi 25 mstari wa 19. Somo letu na unalijua, kujungamanisha na uchumi wa nini? 25 mstari wa 19, kitabu cha Walawi. Biblia inasema hivi: nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba. Nitaomba ile kwamba njaa isikae nyumbani kwangu mpaka na kwa vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Mungu anasemaje? Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba, nami nitakula na kushiba. Naona mtoto anakula paka kwenye sahani kula, anaanza kupiga na mkono hivi. Baadaye ukimnyang'anya sahani analia nini? Mchuzi hajashiba. Mtoto unaona yule mtoto wako anayekula mifupa ya kuku kwa sababu nyama haijajitosheleza. Nyama ikijitosheleza kabisa, ule mfupa hauvunji. Utakaa na kula tu anaweka pembeni. Tunaendaka paka na kwenye mifupa tena tunajitia moyo. Ndani ya mifupa mle kuna nini? Unavuta vitu gani humu ndani? Unavuta madini. Bwana anasema kwa maombi haya Mungu anaondoa roho ya mahangaiko ya chakula katika nyumba yako. Haujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Mungu anasema hivi, nchi itazaa matunda yake, nawe kwanza utakula na kushiba. Kwa hiyo ili ule ushibe, lazima nchi ya Tanzania ikupe matunda yayo. Lazima nchi ya Tanzania itoe matunda ili ule ushibe, ili ule ufanyeje? Ushibe kabisa. Kumbe hata Mungu anajua ya kwamba kushiba ni vizuri. Angesema tu kawaida ule, anasema ule ushibe, tumbo likae. Mtoto anakuwa na tumbo. Mtoto wa miaka 5 anaweza akawa tena kilo 48 kwa sababu amekula kweli kweli, mashavu yameshuka, amekaa mpaka kwenye huyo. Hapana, katika jina la Yesu. Ale sawasawa na umri. Najua Mungu anapoenda kufungua milango ya chakula, hata we kula taratibu ili usinenepe kwa haraka. Mume wako asije akakukimbia mapema. Sababu wamama wanapenda kunenepa. Hiyo siri sijajua kwa sababu gani. Sijui kwa sababu ipi. Sema sisi wembamba kama akina mamangu mte. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Sikiliza, unapokula unashiba, anasema utaketi humo salama. Maana yake ili uikae salama katika nchi, unahitaji nchi ikupe matunda yake, ule na ushibe, chakula kiwa salama. Ninatangaza leo kuna watu wengi hawaji ibadani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula. Mungu aondoe maisha yale ya 1000 kila siku kununua unga. Ninaomba katika jina la Yesu. Mungu aondoe maisha 2000 kununua unga. Ninajua ya kwamba Mungu akikupa kilo 25, kilo 25 ya unga utamtumikia vizuri. Utakuwa umeshiba, utakuja ibadani. Ninakataa roho ya njaa juu ya maisha yako. Nakataa roho ya njaa juu ya maisha yako. Nakataa roho ya njaa juu ya maisha yako. Juu ya huduma hii ardhi ya Tanzania, sikiliza, wote wanayosali mahali hapa katika hiyo ardhi ya Mzinga, wote wanaingia mahali hapa, ninakomesha njaa juu ya maisha yao. Ninakomesha njaa juu ya maisha yao. Ninakomesha katika damu ya mwana kondoo. Ninakomesha kwa damu ya mwana kondoo. Kama Elia alikuwa na uwezo wa kusema hakuna mvua wala umande juu ya nchi, ninainua mikono wangu juu, ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna kabisa kupoteza, hakuna kuaibikiwa, hakuna njaa, hakuna ukame, na ukataa juu ya maisha yako, na ukataa juu ya maisha yako, na ukataa juu ya maisha yako. Sema nakataa njaa. Sema nakataa njaa. Unahitaji nchi ya Tanzania ikupe matunda yake, ule na ufanyeje? Ushibe. Kazi unayoenda kupata sasa, kazi ambayo ulionayo sasa, Mungu aanze kufungua tenda kushoto na kulia, ya kwamba hela utaanza kuingiza ikusaidie wewe kula vizuri. Nasema kula vizuri, nasema kula vizuri, nasema kula vizuri, nasema kula vizuri, nasema kula vizuri. Mtu ambaye aliyo na njaa hata akiwa na jambo zuri la kuongea aweza kaongea. Kwanza njaa inaleta hasira, kwa sababu inauma. Sasa mtu anachezesha mshipa huu, sasa anabana hivi, naongea ni vitu nilivyopitia mimi. Yaani Pata hasira mpaka mtu yote hata akikwambia za saizi unasikia kama ameongea sauti kubwa. Sione watu wengine wana hasira jamani, njaa ni mbaya. Ili kuikaa na amani katika nchi, nchi lazima ikupe matunda yake. Na ili nchi ikupe matunda unahitaji kuongea. Unahitaji kuongea ili nchi ikupe matunda. Kwa hiyo kuna watu ambao nchi imewanyima matunda, nchi imewanyima matunda, nchi imewanyima chakula. Kilichomfanya Yusufu amejulikana dunia nzima ni kwa sababu gani? Kwa sababu alijua kutunza msosi. Ambia mfalme, sikiliza, nafaka na nafaka na nafaka. Inapokuwa mtu analima mahindi, chukua 5% tuweke kwenye ghala yetu. Kila mmoja, kila shamba lianze kukupa asilimia. Walipofanya hivyo, Biblia inasema wakajana chakula kisa. Na baada ya yote njaa ikaingia, watu wakaenda kwa Yusufu. Farao akaona huyu jamaa aliolisha watu huyu ndio yeye. Sema jana, kiti changu tu cha enzi ndio si cha kwako, vyote vilivyobaki chukua. Kwa hiyo Mungu alijua. Ndio maana hata katika baraka ya Yakobo ambaye anayopokea kwa baba yake Isaka, anamwambia hivi, Yakobo mwanangu, anamweleza sikiliza, Mungu akupe umande wa mbingu, ardhi ikupe unono wake, na nafaka kwa wingi na divai. Kwa hiyo anataja nafaka na chakula. Daudi mwenyewe anaimba, nilikuwa kijana nikawa mzee, sijawahi kuona mwenye yake akifanyaje, akihangaika nini? Mkate, akihangaika na njaa, sijawahi kuona. Kumbe Mungu jambo la kwanza anatengeneza kwanza tumbo la mtu. Oh, hujanielewa. Angalia maombi ambayo Yakobo anayoomba anapoenda kwa mjomba yake. E Mungu, wewe ulionitokea nikenda huko ninapoenda, kinipa chakula, ukanilinda, ukanipa na mavazi, nikirudi tu hapa nitakupa 10% yangu yote. Nipe chakula ninapoenda, nipe na mavazi. Yakobo hajaomba vitu vingi. Kwanza nini? Kama leo watu wanahangaika, ndoa zimejaa ngumi ndani, mandonga watu kazi kwa sababu ya njaa nyingi, kwa sababu ya njaa, ndoa zinakufa kwa sababu ya njaa, watu wanakimbiana kwa sababu ya njaa, wamama wana vidumu na mabeseni sana sana kwa sababu ya njaa, wakiwa wako vizuri teka. Njaa mbaya, njaa mbaya, ambie jirani yako njaa mbaya. Mungu hataki tuwe na njaa. Mungu anataka tufanyeje? Tushibe, tumbo liwe salama. Hata ukinena kwa lugha hapo unanena vizuri, unanena kidogo paramasoko, nachukua na safi. Bwana mwenyewe mbinguni anasema haleluya, nina mtoto. Oh, Baba, kwa jina la Yesu. Najua zamani nilikuwa nakataa kushusha mic kwa nahubiri kwa sababu haujala uishiba vizuri. Kwa sababu muda mwingine ukisoma unasikia mwenyewe ndani unafanya. Kwa hiyo naweka mic hawezi kushusha zaidi, lazima yawe juu. Nakataa sije kapita kwenye mic akasema oh mchungaji ajabu. Njaa mbaya, njaa mbaya, njaa mbaya. Mungu anataka nchi tupe matunda, nchi izae matunda yake, nchi ina matunda yake, nchi ina matunda yake. Angalia alivyoandika, alivyosema Bwana, nchi kupe matunda yake, nchi ina matunda yake. Kuna matunda mengine yapo Tanzania hayapo Zambia, na ya Zambia mengine hayapo Tanzania. Kwa hiyo nchi kuna mimea mingine unaweza ukaipata hapa Dar es Salaam, ukienda Mbeya hupati. Kuna mimea nyingine iko Mbeya, ukija Dar es Salaam hamna. Kwa sababu gani? Kila ardhi ina matunda yake. Ninasema kwa jina la Yesu, kwa sababu uko Dar es Salaam, Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam hii, ardhi ya Dar es Salaam, nchi ya Dar es Salaam, nasema ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam ikupe matunda yake kwa wingi, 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 ikupe matunda yake kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shetani anajua nikimpika mtu na njaa nitamuweza, nikimwangusha mtu katika kuombaomba nitamuweza. Lakini Bwana anatuambia nchi inatupa matunda yake. Nchi hii inatupa nini? Matunda zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Miti ya mashambani itazaa matunda yake. Kazi ya mikono yenu itazaa matunda. Biashara yenu itazaa matunda. Nyanya yako itakupa matunda. Mkaa wako utakupa matunda. Unashona utapata matunda. Unafundisha utapata matunda. Unauza kitu gani utapata matunda. Una duka gani utapata matunda. Ndio maana nimekuambia jioni ya leo, usikose kuwa na kitu cha kufanya, kwa sababu Bwana atanyeshea mvua juu ya wale walio na miti. Kwa hiyo mvua ya Bwana itakuja. Angalia, ndipo nitanyeshea mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa matunda. Kwa hiyo mvua itakaponyesha ni lazima ikute ya kwamba katika ardhi kuna miti ambayo itakayosababisha miti ikue na ilete matunda. Mvua ni nini? Neema ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anatamani uwe na kitu cha kufanya, ili wakati anapoamua kuachilia baraka zake, achilia mafuta yake. Angalia, Anauza nini? Anauza nyanya. Bwana afanye neema, nyanya zako zaanze kutoka, hakuna litakayooza, hakuna zitakazoharibika, kwa sababu neema itafunika. Haujanielewa vizuri baba, wanao hawajanielewa. Baba, wanao hawajanielewa. Mkaa wako ukifunikwa na neema, hata kama ni mwepesi, hata kama una uzito, watu wanasema tunanunua tu lakini badilisha. Watu tunanunua leo lakini badilisha tu, uchukue mkaa mzito mzito. Ni kwa sababu kuna neema. Ninatamka katika jina la Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu, neema ya Bwana ifunike biashara yako, neema ya Bwana ifunike biashara yako, mvua ya baraka inyeshe biashara yako, mvua ya baraka inyeshe biashara yako, mvua ya baraka inyeshe kazi ya mikono yako, unachofanya kwa mikono yako, mvua ya baraka inyeshe. Unasoma, mvua ya baraka inyeshe kwenye daftari zako. Kesho kwenye mitihani, mvua inanyesha watoto wote hapa, mvua inanyesha juu yao. Mvua ya elimu ya baraka kufaulu iko juu ya maisha yao. Watafaulu, watafaulu. Neema itaanza kwanza na viongozi wao walio katikati yetu, walio wakuu. Mvua ya kufaulu inaambatana na nyinyi. Oh, watajiuliza mlikuwa wapi? Utasema tulikuwa kwenye maombi ya kwamba ardhi ya Tanzania itupe unono, itupe maendeleo. Ndio tumepata maendeleo. Bwana amefanya hilo na hakuna atakayolifuta katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema mvua ya Bwana inyeshe biashara zenu. Mvua ya Bwana inyeshe biashara zenu. Inyeshe kazi zenu. Hata kama unauza matunda, matunda yako yafunike na neema. Nasema matunda yako yafunikwe na neema. Mkaa wako ufunikwe na neema. Chapati yako iwe tamu kuliko chapati ya wote wanayouzwa. Mpaka watu wanakuuliza, hii chapati umeweka nini? Nimeweka neema ya Bwana. Imekwisha binti yangu mambo ya kwamba naomba unipe 3,000 ya juisi, sijui nikupikie vocha, naomba sijui jamani, mbona hata unitumie 5,000. Imekwisha. Kuanzia sasa nenda, nunua unga, saga chapati, saga chapati, saga chapati. Oh, haujanielewa? Saga chapati sasa hivi. Sukuma chapati yako, sukuma chapati yako, sukuma kwa neema. Mafuta ya Bwana yatakuwa juu yako, utauza tofauti na watu. Hawajanielewa baba, wanao hawanyelewi. Hakuna kuikaa tena nyumbani. Unajua yule mwanaume anakuonea kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku nampigiaga simu, ameshajua wewe umepiga simu, haya anaanza kutafuta 10,000 huyo. Ndio maana alo, nitakupigia baadaye. Hapana, nitakupigia baadaye. Basi ongea kwa haraka haraka. Ehe, unasemaje? Kwa ajili sawa sawa. Sasa jamani, kwa sababu sio ya hela sasa unasikia? Sasa jamani, aya ni kwa kweli nitakuja kweli. Unajua juzi nilipita huko nilienda huko, kwa sababu hajamwambia vipi kale ka 10,000. Ungemwambia tu vipi ile 10,000, anakuambia tulia tulia, najua. Acha kuniweka kelele, yani najua. Kwanza jioni ya leo sukuma chapati. Mimi nakwambia unatoka na neema nyingine tofauti. Unatoka na neema nyingine tofauti. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Kama Mungu aliyotuchukua katika michanga tuliyokuwa hapa na maturubai yaliyokuwa yamezunguka huko pembeni, na vimabati vilikuwa vimetoboka toboka, tukiangalia hivi tunajiona, yani ukiweka hivi jua, yani unaweza ukaenda ukiwa baridi, unakaa pale kwenye kitundu cha bati hapo kidogo, jua lina watu wanakuuliza, kwa hiyo mvua ikinyesha ingie ndani. Mungu ametutoa huku kote. Leo tuko hivi katika huku kupendeza kote, mpaka umekaa hivi hakuna vumbi, umevua viatu vyako una raha. Yule Mungu yule aliyotutajirisha kutufikisha hapa ndo atakayofanya hivyo kwa ajili ya maisha. Yule yule aliyotufanya tufike hapa ndo atafa. Leo tunasimamia hapa kwenye hii carpet sisi. Sisi hawa kina Mwalimu Magota hawa siwezi kusahau kwenye ibada ya wamama akasimama kwenye mchanga kwa Mama Oswald. Madhabahu yamejaa mchanga. Kwa hiyo ukisimama na sikonkongo zinaingia ndani ya mchanga. Unajua viatu vile virefu vile. Kwa hiyo lazima uvae tu viatu vya simple vyenye. Kwa hiyo ukikanyaga mchanga huo unachimbuka unaenda hivi pembeni. Mchanga wa kujenga nao tukautengeneza ukawa nini? Madhabahu. Mungu katutoa kule kote, katufikisha hapa. Tulikuwa na mic moja ambayo Oswald alichukua kanisani fulani. Hiyo mic kama hii kaikata hivi, kachukua kiwaya akakichomelea ndani.
Hiyo mic ukiwa unaimba nayo ishikilie taratibu. Ukicheza nayo kwa hiyo mic unapoimba unaimba nayo hivi. Leo Yesu ametutoa huko. Wewe unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa? Ili akwambia kwamba hapa nipo Yesu mzima wa kufanya, kwa kufanya na kutenda. Ametuchukua katika umaskini na ametufikisha hapa tulipo leo. Na wewe upo ndani ya mafuta haya haya Yesu aliyotenda kwetu, na kwako yupo. Na kwako yupo. Na kwako yupo. Na kwako yupo. Nenda fanya biashara, usiogope tena. Nenda fanya biashara, usiogope tena. Funga karanga yako ya mia mia. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Mvua ya Bwana itanyesha kwenye karanga yako. Usikate na nyumbani kwako, nakwambia ingia mtaani, fanya biashara. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Neema ya Bwana iko juu ya maisha yako. Oh, hakuna kazi, achana na kazi. Mimi nakwambia kama kazi haijaja, fungua vya kufanya, fanya. Tafuta cha kufanya, fanyaje? Fanya. Kazi ikija itakukuta tayari uko kwenye maisha yako. Hivyo hivyo safari. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Baraka ya Mungu iwe juu ya maisha yetu wote katika jina la Yesu. Sema sitakufa maskini. Sasa angalia kinachoendelea. Mstari wa 4 yule narudi tena. Anasema nchi itazaa maongeo yake na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Nimesema miti, naongelea mambo kitu ambacho kinachoitwa kazi ya mtu itakayozaa nini? Matunda. Kazi yako itazaa nini? Mstari wa 5 anasemaje? Tena kupura nafaka kwenu utaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu. Maana yake utaanza, yani anasema wakati wa kupura mizabibu. Maana yake kuna wakati wa mizabibu. Isipokuwa Mungu anataka kuelezea kwamba mafanikio yako utakayokuwa nayo hayatakuwa mafanikio ya kitambo, yatakuwa ni mafanikio ya haya. Maana yake mfano yule anayeuza matikiti, watu wanasema wakati ni wakati wa nyakati ya matikiti hizi. Tunauza sana matikiti. Nileta mfano huu. Nauza sana matikiti. Bwana anakuambia utauza hiyo soko mpaka wakati watasema sasa ni wakati wa maembe. Unaingia kwenye maembe, unaendelea tena. Wanasema sasa, manake hautafeli katika kitu chochote. Manake utakavyovianza vitakuwa vya mwendelezo. Ndicho Mungu anachosema. Kwa maana anasema tena kupura nafaka kwenu kutaendelea mpaka wakati wa dhabibu, na kuvuna dhabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Umenielewa? Maana yake chochote, kama ni wakati wa hiki utafanya, wakati wa hiki utafanya. Aha. Maana yake kufaulu hakutakuwa mpaka kwa darasa la 4 kwa walimu wakuu. Hapana. Ukifaulu darasa la 4 kutaendelea darasa la 7, si tu huko mikoani, katika mtihani wa mkoa utafaulu. Kwa hiyo utakaa kwenye kiti kile cha kuongoza kuwa wa kwanza pale, wa kwanza katika darasa la 4. Mtihani wa darasa la 7 unakuwa tena wa kwanza kiongozi. Mtihani sijui unakuwa tena wa kwanza. Ndicho Mungu anachosema hapa. Hivi kuna mtu ameelewa namna Mungu anavyotupenda sisi? Hivi kuna mtu ameelewa namna Mungu anavyotupenda sisi? Ninasema katika jina la Yesu, hela isiwe ya msimu kwako, ndicho Mungu anachosema. Hapo umenielewa vizuri. Mungu anasema hivi Mathayo, hela isiwe ya msimu kwako. Oh, nina msimu wangu wa hela. Kuanzia leo Bwana anafuta msimu. Wewe hautakuwa na msimu wa hela. Watoto wakirudi shuleni ndio anapataka hela. Ninafuta hizi katika jina la Yesu. Watoto wawe shuleni wasiwe shuleni, wewe utaendelea na hela kwa sababu kila msimu Mungu atakupa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana yake Mungu anakataa tusiwe na mafanikio ya msimu. Kuna watu wana mafanikio ya msimu. Mwezi fulani, mwezi fulani ana 800,000. Anafurahia, anafurahia, anafurahia. Mwezi fulani inaisha. Nasikia mtu, yani mwezi wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano na saba nilikuwa vizuri sana. Sasa hapa nasubiri hapo. Yani mtu manake amefanya kazi leo ndani ya miezi 4, anasema sasa nasubiria tena mwezi wa 4 wa 2024 ndo nitapata tena hela. Mungu anakataa hicho, anasema hapana, nitakupa kisichokuwa cha msimu. Nitakupa kisichokuwa cha msimu. Manake kila msimu utakukuta wewe katika kushiba, katika kuendelea, katika kuwa na mapato. Haujanielewa vizuri, ushangilie vizuri kwa ajili ya Bwana.
Ndio maana hakuna anayotupenda vyema kama Mungu. Mungu anatupenda sana. Upendo wake ni wa ajabu sana. Mtu mmoja anasema amen. Sasa turudi mstari wa 5, narudi ili niruke sasa. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna mizabibu. Jambo la kwanza. Na kuvuna mizabibu kutaendelea mpaka wakati wa kupanda mbegu. Unanielewa tena? Jambo la tatu, nyakati ya kwanza mizabibu. Kupura nafaka, na kutoa nafaka kwenye mashamba. Kutaenda mpaka wakati wa mizabibu. Mzabibu ni kwenye mti. Kwa hiyo itaanza kutoa sasa kwenye mizabibu. Itaenda kwenye mizabibu mpaka wakati wa kupanda mbegu. Kwa hiyo maana yake wakati nitakapoanza kupanda mbegu, si kwamba kwa sababu napanda mbegu maana yake nitafeli. Maana yake si kwamba kwa sababu unajenga lazima ukose hela. Wanangu hawajanielewa. Mungu hawaelewi, wanao hawaelewi. Eti najenga sina hela. Futa hiyo kauli. Kuna watu wanajenga nyumba mpaka 50 Tanzania hii. Wanajenga nyumba mpaka 50 Tanzania hii. We nyumba moja hela imeisha. Toka kwenye ule msimu. Bwana anakataa hiyo. Bwana anataka unajenga. Mungu, nani kama Mungu jamani? Nani kama Mungu jamani? Siku hizi najenga, ndio maana sina hela. Mungu anasema mpaka wakati wako wa kupanda mbegu, wewe utaendelea mpaka kufurahia. Maanake unapopanda mbegu unafanyaje? Unachukua ulivyo navyo ndivyo unawekeza. Lakini Mungu anasema ingawa utakuwa unawekeza, lakini wakati ule chakula na maendeleo na mafanikio yako hayatapungua. Kuanzia sasa toa hiyo kwenye kichwa chako. Ndio maana unajifungia, unamfunga Mungu mwenyewe. Nafanya kitu fulani sina hela. Nafanya kitu fulani sina hela. Watu wanajenga vimajumba jumba vingi. Wanajenga vimajumba, makontena vinaingia bandarini, sijui wapi na nini, sijui huku na huko. Wanafanya vitu vingi sana kabisa. Sisi kwa vyumba 6 tu ndio tuna sifa yote, sina hela. Nini? Najenga nyumba. Vyumba vyako 6. Mungu anasema hapana, jenga vyumba vyako 6 vizuri. Tengeneza vyumba vyako vizuri. Na hela ya maendeleo iende. Maana Mungu anachotaka ni kwamba unapojenga, mfumo wa maisha wa kule usibadilike, mfumo wa kuvaa usibadilike. Yaani watu wasielewa kwamba unajenga. Yaani vile vile ulivyokuwa ndivyo vile vile ulivyo. Hivi munaelewa upendo wa Mungu jamani? Ninaleta tafsiri hii uelewe uwezo wa Mungu kwetu. Anaendelea anasema, nanyi mtakula chakula chenu na kushiba tena na kuketi katika nchi yenu salama. Kuketi kwenye nchi yenu salama. Unataka kwenda Marekani, unaenda kuzunguka tu. Fanya utalii una njia kanisa hili Mungu anaenda nalo. Sisi ni kanisa la matajiri. Sisi ni kanisa la matajiri. Wa matajiri ambao hawana mafuta, hawana maji. Hawa matajiri wana neno la Bwana peke yao. Sisi kanisa la matajiri. Hujanielewa vizuri. Sisi kanisa la matajiri. Sisi kanisa la matajiri. Kwanza ulipotuangalia hivyo, hujaona kwamba tuko matajiri? Hebu angalia jirani yako, muangalie. Haujamuona kwamba ni tajiri yule aliye pembeni yako? Ndio maana watu wengine wanatuliza haya madhabahu tunaionaka mpaka huko Oysterbay, ukianza kwenda Ubungo kule kidogo ndio unaweza kaona vitu kama hivi. Mbagala kuna vitu kama hivi. Wewe. Sisi ni matajiri. Unajua tajiri ana uwezo wa kuanza kujenga mahali popote, hata porini tu patakuwa vizuri. Sasa kwa sababu Mungu tulionaye ni tajiri wa matajiri, amechukua utajiri wake kawachia kwetu, akasema mzinga huko wanaposema hakuna kitu, nendeni mfanye vitu vizuri. Kijana mmoja siku moja alikuja sema, hii carpet watu wanaweka madhabahuni ndio mmewekea watu wanakanyanga. Kwa hiyo wale wanayokanyanga nyekundu wao wana dhambi gani? Marais ndio wanatembea kwenye carpet nyekundu, ndio maana lazima tukuheshimu. Saluti yako. Siona umekanyaga, saluti yako. Nakupa saluti. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kijana mmoja alimuuliza Baraka, Baraka, watu ni wazungu gani wanayowasupport? Baraka akamwambia hatuna wazungu. Acha bwana kutudanganya, hatuna wazungu. Sikiliza, sisi hatuna wazungu. Sisi wenyewe ni wazungu, ni Waafrika. Yaani sisi tuko bara zote. Wa China ni sisi, wa Japani ni sisi, Waingereza ni sisi, wa Marekani ni sisi, tuko kote. Hela zote sisi tunazo katika Bwana. Mungu anasemaje? Fedha na dhahabu ni mali. Sasa matajiri wa Bwana shangilia kwa ajili ya Yesu. Oh, matajiri wa Bwana shangilia kwa ajili ya Yesu. Sema mimi si maskini. Hapa sisi si wa maskini. Sikiliza, hata kama unakula tembele, wewe sio maskini. Hapa Mungu amekufikisha, anakupitisha, anakuandaa. Wewe si maskini. Neema Mungu Aliyonipa mimi ni hiyo. Ni wale wasiokuwa na kitu niombe kwa ajili yao. Mungu awabariki. Uwe na amani. Wewe si masikini. Hata kama familia yenu walisema wewe ni masikini, hapa hakuna masikini hapa. Hapa kuna neema inayotajirisha watu. Hapa kuna neema inayoosha watu. Hapa kuna neema inayosafisha watu. Hapa kuna neema inayotakasa watu. Kuna neema inayotakatisha watu. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo, haijalishi walisema nini kwa ajili ya maisha yako, lakini kwa sababu uko ndani ya madhabahu haya, neema ya Bwana itatakatisha maisha yako. Neema ya Bwana itatakatisha maisha yako. Utafaulu na kuendelea, utafaulu na kuendelea. Baada ya maombi haya watu watasema we ni mchawi. Baada ya maombi haya watakuuliza umeenda kwa mtaalamu gani. Baada ya maombi haya watauliza ulikuwa wapi. Baada ya maombi haya watasema ulikuwa sehemu gani, ulienda kijijini kwenu, umeonana na mtu gani? Utasema kweli nimeonana na Bwana katika jiji la majogoo wa Yesu, Jerusalem Apostolic City. Huku ndipo nilipopata nguvu yangu, nguvu yangu ya kuendelea, nguvu yangu ya kustawi, nguvu yangu ya kuinuka, nguvu yangu ya kusimama, nguvu yangu ya kuendelea. Natangaza katika jina la Yesu ya kwa mbili katika jina la Yesu. Sema tena amina mara mbili katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Tanzania, nchi yangu ya amani, nipe matunda yako. Sema nipe matunda yako. Sema nipe matunda yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Zaburi 65 mstari wa 6. Ule jirani yako akupige picha sasa hivi, kuangalie sasa hivi, kwa sababu wa sasa anayotoka hapa huyu. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Wasomaji wa Biblia, nchi imetoa nini? Mazao yake. Angalia walivyoandika hapo wanayosoma. Kwanza wameandika Mungu katika ukubwa, katika udogo. Anasema nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Kwa hiyo ni hali ya kuonesha uwezo ambao Daudi alikuwa anaeleza namna ambavyo alivyokuwa ameshangaa. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Hey, aya ya Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema analazimisha nchi ikupe mazao yake. Nawe utasema asante Yesu, Mungu amenibariki. Utacheka kicheko, utakuwa na kicheko kingine tofauti. Unaona kile kicheko unachekaka kama umekasirikishwa, ni kwa sababu ya mambo mengine. Bwana akisha kujibu tabasamu yako itabadilika. Kile kitu utakuwa unacheka tu, kwa sababu watu watakuwa wanakusifia. Hata mtoto ana kichwa kibaya utasikia hiki kichwa ni kama cha mzungu. Wakati ana vimacho kweli, mtoto macho vimetoka, haya macho haya kama ya engineer fulani hivi tuliokutana naye kule siku moja anajenga magorofa hivyo hivyo. Unajua watu fulani walikuwa wanasema mtu aliyo na hela hawamwambia kwamba yeye hata kama amesema good morning, wewe lazima ukubali. Si bosi wako. Bosi. Hawezi ukamwambia ukisema hivyo atakwambia kazi imeisha. Kwa hiyo hata kama ni mbaya, boss. Boss, boss. Si kwa nyinyi wanangu. Nasema si kwa nyinyi. Nasema si kwa nyinyi kabisa. Mtu asicheze na wewe, wewe si wa kawaida. Mtu asikuone kama ulivyo, wewe si wa kawaida. Sema mimi si wa kawaida. Sema mimi si wa kawaida. Sema vizuri, mimi si wa kawaida. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Tamani usome mstari huu na nitaruka tayari. Hesabu 13 mstari wa 20. Tuanze mstari wa 19. Sikiliza Mungu anavyosema. Tuanze mstari wa 19. Natamani wasomaji wa Biblia washike Biblia zao kwa sababu ninataka nieleze kitu hapa na tuingie katika. Na nchi wanayokaa kwamba ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo, iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda yake ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Nchi iwe ni mbaya au ni njema, iweni na moyo mkuu. Angalia mahali ulipo, pawe pana biashara au hakuna biashara, iweni na moyo mkuu, kwa sababu Bwana atawapa. Maanake Mungu anataka kusema utakapofika wewe, pawe pazuri au pawe pabaya, jambo la kwanza uwe na moyo mkuu. Hivi kuna mtu amenyelewa? Kuna mtu amenyelewa?
Kuna mtu amenyelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali utakapofika pawe pazuri au pawe pabaya. Mahali utakaotamani kufanya biashara pawe pazuri au pawe pabaya. Haijalishi ni wapi ulipoachiliwa, pawe pazuri au pawe pabaya. Anasema uwe na moyo mkuu, ukalete matunda. Maana yake hata kama ni pabaya pana matunda yake. Hata kama pafai pana matunda yake. Hata kama paonekani kwa macho ni pazuri, pana matunda yake. Kila nchi na matunda kwa ajili yako. Kila nchi na matunda kwa ajili yako. Anasema iwe ni mabondeni, iwe ni mabondeni, pana matunda kwa ajili yako. Maana yake hata kama hauko Mzinga barabarani, uko ndani ndani, pana matunda yake. Hawajanielewa wenyewe. Nchi unayokaa iwe ni mbaya au ni nzuri, Mungu anasema iwe ni mbaya au ni nzuri, si shida. Iwe watu wanakaa mabondeni au milimani au kwenye matuo yoyote, anasema sio shida. Wewe uwe na moyo mkuu, leta matunda ya ndani. Pale pana matunda pale, hapo hapo watu wengi wanakimbia, ndipo pana maendeleo yako. Hapo hapo pana watu wote wanakimbia, ndipo pana nini? Maendeleo yako. Lakini panatua ukiwa na moyo, ukiwa una ujasiri, ukiwa una uhakika, kwa sababu Mungu atalazimisha hiyo ardhi itoe matunda yake. Oh, navunja ndoa kwa sababu mambo yote ni mabaya. Sijui. Hapana, kuvunja ndoa ni kama ardhi ambayo sio njema, lakini Mungu anasema kwanza uwe na moyo, utaona matunda katika ile nyumba. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Usihangaike tena wala usihofu. Oh, niliuza mandazi nikala mimi na watoto wangu. Acha hiyo. Mungu anasema uwe na moyo, uwe jasiri, uwe jasiri kwenye hiyo ardhi, hiyo hiyo ardhi, hiyo hiyo ardhi si ni ardhi hiyo ya Mzinga itakupa, si ardhi hiyo ya Kariakoo itakupa, si kwenye ile ile duka mahali ulipo itakupa, ardhi hiyo hiyo ya Mbande itakupa, hiyo hiyo mahali ambapo hapo hapo ulipo itakupa. Lakini anasema uwe jasiri, uwe jasiri, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi, msukosuko utatokea kushoto na kulia. Lazima ujue ya kwamba ingawa msukosuko hapa hapa wa maisha na Yesu Kristo hapa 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 kwenye misukosuko. Na uwe na moyo mkuu, kwa sababu ukiwa na moyo ambao uko laini laini utakimbia mapema. Uwe na moyo mkuu, moyo wa mashujaa, utaona furaha. Mama moja alikujaka hapa akasema, mimi nyumbani kwangu nataka Mama Noeli, ingawa yupo Mbeya sasa hivi, nataka Mama Noeli. Mimi sina nyumbani kwangu, sijui watu wanatembea kwenye bati, watu wanatembea kwenye bati kitandani kwangu, sijui nini na nini. Nikamwambia nyumba ni ya kwako? Ndio. Ya kwako? Nilikuwa nimeolewa na mume wangu ambaye alikuwa ni mwana mtu fulani serikalini, kwa hiyo alipofariki chukua sio. Mungu akaniambia hamna. Watu waliojenga zile watu fulani walichukia Tanga, hao Tanga yuko wa zangu huko hatari, wakachukua vitu wakawapa wale wajamaa wanayomjengea nyumba, wakasema chimbeni hivi vitu kwenye ukuta, kwenye msingi, vyekeni pale katikati, kila msingi wa nyumba. Kwa hiyo naye hakubadilisha hata mafundi waliomjengea ile nyumba, ndio waliojenga, kwa sababu ndio walikuwa wanamjengea nyumba ya za mume wake wakati ambapo yupo mzima. Kuanzia hapo watu wengine wanakaa kwenye nyumba, yeye haikai. Leo yuko huko, leo yuko huko, leo yuko huko. Sasa siku ile amekuja eti ananiambia, mchungaji, nataka kulala hapa kanisani. Hapa kanisani hatulali hapa mama, hapa hamna mama. Baba, mimi nikiwa nyumbani kwangu vitu vinatembea. Navuta masikio mama, unavuta masikio usiku eh. Usiku kabisa eh. Kaka mashukuru mageni. Mwambia sasa ondoka, nenda, fika nyumbani kwako. Nitakuombea usiku wa leo. Na nitakapokuwa naomba nyumbani kwako kule kule. Eti mtu anakimbia chumbani kwake anaenda kulala kwenye koro. Asubuhi wapangaji wanamkuta mama mwenye nyumba. Nikamwambia hapo hapo utasimama kabisa kwenye kizingiti cha nyumba yako. Mimi nitaanza kuomba kwa simu. Na watu ambao hawana yaolewa kwake siwezi kufika. Wewe tayari kuna kitu kama hicho. Sifiki. Sifiki. Eti mchungaji anaogopa. Ndio. Ni aibu sana mimi. Eti baba, hapa ninaposema mgongo, naomba baba matumbo tumbo kuna vitu vinatembea. Takuuliza huko na nani? Baba niko mwenyewe, ukifika tufungua mlango. Haleluya. Nafungua mlango wa rohoni. Weka simu kwenye sikio, naingia. Baba, mkono wako sio mfupi kugusa. Dada, uwe tayari kupokea mkono wa Bwana. Unaingia mpaka dirishani hapo, unapita. Unasogelea kwenye kitanda chako. Wewe siingii, siingii. Na ninavyotafuta mzinga hii wanipata hata na kajambo kaivi ili wanivuruge vuruge. Hamna kitu kama hicho. Simama kwenye mlango wako. Kaanza kuomba naye kwa simu. Kaanza kuomba kwa simu. Kaanza kuomba. Roho Bwana Baba mimi sijui, kumbe ndo saa 7 ya usiku. Nikabeba wa kubeba, eka kwenye kizingiti. Kaogopa, nikasema basi chukua maji kwenye kikombe. Nikaomba, kampiga kwenye uso. Alipompiga binti akastuka. Kwa simu nasikia kabisa sema, sijui dada nani. Akamwambia inuka, mbona hujavaa nguo? Akasema, kumbe sijavaa nguo. Vaa vaa, jifunge kanga. Akamchukua. Akasema, hebu ningefika kule sasa mambo yangekuwaje? Kima lazima yangu inakimbia zina kwa sababu imejua ikinikimbiza tunainunua viatu vipya, hiyo mkataba. Simamisha hapo kwenye kizingiti cha mlango. Kaanza kuomba, kaanza kuomba. Binti akaanza kupiga kelele. Binti akaanza kupiga kelele. Akaanza kupiga kelele. Namsikia anasema, nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Akakimbia. Kumbe watu wote wakatoka ndani. Shika mshika. Maombi ya kwa simu. Oh, speak hapo. Mwenye aliyoshika simu naye akachukua simu akabeba kwenye ukuta pa. Maswali akakatika. Mapepo hayo. Naye wakaenda, nikasema nitaomba tu kwa imani sasa. Nikaendelea kwa imani, simu haipiti tena. Nikaendelea mpaka kwa imani. Nanena kwa imani. Nanena kwa imani. Nikaomba pale pale ndipo na mimi nimemalizia. Nikasema hapa hapa najua Bwana tena kwa sababu simu haipiti tena. Usiku ule ukapita. Asubuhi yake akaenda kwa yule ambaye aliyomleta, akamwambia kilichopitikana usiku. Akasema ule usiku yule binti alianza kuchimba mwenyewe, akaanza kutoa vitu vya ajabu katika nyumba. Aliniambia, mchungaji, nilitembea sana kwenye makanisa. Kitu kimoja tu, kufundishwa kuomba ndio kitu sikufundishwa mimi. Hicho tu ndio sikufundishwa mimi. Leo na nyumba zake amerudi, yupo salama, anakula hela yake. Ingawa Kumbukumbu la Torati ipo, basi hesabu ya Bwana ipo kwa ajili yangu. Kumbukumbu ni kwa ajili yake, hesabu kwa ajili yangu mwenyewe. Amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maneno, maombi, nguvu ya kunena. Kuna vitu katika ardhi. Ardhi ikitema unakuwa na amani. Ardhi ikiondolewa hivi vitu unakuwa na furaha. Neema ya Bwana ifunike maisha. Na simama kwa miguu yako kwa utukufu wa jina la Yesu.
Nami nanena na nchi ya Tanzania, ifungue kinywa, inipe sasa, inipe sasa, iteme sasa heshima yangu, iteme sasa kazi yangu, iteme sasa kufaulu kwangu, iteme sasa maendeleo yangu kwa jina la Yesu, kwa neno la Mungu.
Ninanena na nchi ya Tanzania, ifungue kinywa, inipe sasa, iteme sasa, iteme sasa heshima yangu, iteme sasa kazi yangu, iteme sasa kufaulu kwangu, iteme sasa maendeleo yangu kwa jina la Yesu. Kwa neno la Mungu, nchi ilizaa miti, ilizaa miti, ilizaa miti kwa neno la Mungu.
Nchi ilizaa, ilizaa miti, ilizaa miti, ilizaa miti kwa neno la Mungu.
Na mimi pia jioni ya leo, si mimi naishi, ni Yesu Kristo anaishi ndani yangu.
Na mimi pia jioni ya leo, sio mimi naishi, Yesu Kristo anaishi ndani yangu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, nchi ya Tanzania, nchi ya Dar es Salaam inipe sasa, ardhi ya Dar es Salaam inipe sasa, inipe sasa, inipe sasa, inipe matunda yangu kwa jina la Yesu, matunda ya mshahara, inipe matunda yangu kwenye biashara yangu, inipe matunda.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, nchi ya Tanzania, nchi ya Dar es Salaam, inipe sasa, ardhi ya Dar es Salaam, inipe sasa, inipe sasa, inipe sasa, inipe matunda yangu kwa jina la Yesu,
Omba kwa jina la Yesu, basi omba kwa jina la Yesu, omba katika damu ya Mwana Kondoo. Katika Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30, Biblia inasema, nchi, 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 nchi sikia, nchi, nchi sikia. Ninanena na nchi, ninanena na nchi, ninaongea na nchi, nchi ya Tanzania, ninanena na nchi. Ramasaka baba ekandorobosaka, nimeshika ramani hii, ni ishara kabisa katika jina la Yesu kwa ajili ya kusema nchi ya Tanzania. Nimeshika ramani hii rimasakato yaba, nchi ya Tanzania, Mungu amekubarikia, Mungu ameibariki na dhahabu na fedha, Mungu ameibariki ikandorobosaka na wasomi wengi, Mungu ameibariki na wafanyabiashara wengi, Mungu ameibariki. Nami ninatangaza rikasokotayaba ekandorobosaka ekandorobosaka, nchi achia sasa, nchi achia sasa, angazia tanabaka ikandorobosaka, ardhi ya Dar es Salaam achia sasa, sasa achia madaktari, achia madaktari waje mahali hapa, achia madaktari waje mahali hapa, achia wanasheria waje mahali hapa, achia wafanyabiashara wakubwa waje mahali hapa, achia wasomi wakubwa waje mahali hapa, waliosoma na wasiosoma wote walete hapa katika jina la Yesu. Ikandoroboshakaba. Ipo Bwana akasema Nchi ikalete, nchi ikazae matunda, nchi za sasa ekandorobosaka, nchi ya Dar es Salaam zaa kwa ajili yangu sasa, zaa kwa ajili yangu sasa, zaa kwa ajili. Kuna watu hawajaomba ekandorobosaka, nchi ya Dar es Salaam zaa sasa kwa jina la Yesu, zaa sasa kwa ajili yangu, zaa sasa kwa ajili yangu. Rima sakato ya baba, imeandikwa kabisa rikandorobosaka, Mwanzo 1:11, ndipo Bwana akasema nchi na ikazae, nchi na ikazae, nayo ikawa. Nami natangaza Tanzania, Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi iliyobarikiwa, nchi iliyobarikiwa, ikazae sasa, ikazae matunda, ikazae matunda, ikazae matunda. Haujaomba mama, haujaomba jamaa, rikandorobosaka, hajaomba shujaa wa Bwana, omba kwa jina la Yesu. Rikandorobosaka, Tanzania na uchumi wako, rikandorobosaka, kwenye biashara zako, kwenye kazi ya mume wako akaone matunda, mume wako akaone matunda. Mume wako amesoma, lakini tazama kazi, kazi hamuna kabisa, utaangamiza nchi. Ongea na nchi hiyo, yachie kazi sasa, ikatapike kazi, kazi ya mume wako ikatapike kazi. Rika sokoto ya ekandara baba baba ikandorobosaka ya makato ya baba, omba kwa jina la Yesu. Leo tunaombea uchumi tu, omba kwa jina la Yesu. Rakato ya baba baba, omba unachokitaka leo, nchi kachie sasa, ikachie sasa ya makato ya baba rikandoroboshakaba. Omba dada, omba dada, omba mama kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, imeandikwa kwa jina la Yesu, imeandikwa kwa jina la Yesu. Rikandoroboshaka mama, rikandoroboshaka baba, nayo nchi itanipa mema yayo, nayo nchi itanipa mema yayo. Tanzania, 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 rikandoroboshaka baba, Tanzania, Tanzania, ninakutakia amani katika jina la Yesu. Nawe unipe sasa, tapika sasa Tanzania, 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 rikandorobosaka baba, ekandorobosaka baba, matajiri waanze kumea, wamee mahali hapa sasa, matajiri waanze kumea, rikandorobosaka, rikandorobosaka baba, matajiri waanze kumea katika jina la Yesu. Ardhi ya Mzinga, rikandorobosaka, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam, rikandorobosaka baba, matajiri wamee, miti ianze kumea kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya huduma hii. Haujaomba vyema kwa jina la Yesu, omba katika damu ya mwana kondoo. Rikandoroboshaya ramasakato yaba ekandoroboshakaba rikandoroboshaka. Mungu kabariki Tanzania, sitakufa maskini katika jina la Yesu, sitakufa maskini. Huduma hii haitaharibika katika damu ya mwana kondoo. Na wewe eka kamera yako, uanze kuomba kwa ajili yako mwenyewe. Rikandoroboshaka ramasaka kwa kabisa, nitatikisa mbingu. Rikandoroboshakaba ekandarabasaka baba yakandoroboshakaba, nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi. Ekandarabasaka, utajiri wa mataifa na utakuja kwenu katika jina la Yesu. Utajiri uje sasa, utajiri uje sasa. Ninaunganisha huduma hii, ninaiungamanisha sasa na utajiri wa Tanzania katika damu ya mwana kondoo. Ramasakatoyaba, katika huduma hii rikandorobosaka, zao haitakosa katika jina la Yesu. Madaktari hawatakosa rikandorobosaka, ekamandarabaka, mainjinia hawatakosa. Ninajiungamanisha sasa na utajiri wote, rasilimali watu, rasilimali watu, ramasakatoyaba rakatotototo ramakatatato reketete yamaka rakato yamakaba reketete yabakaba rekandorobosaka yakandorobosaka. Naungamanisha huduma hii iliyokuwa haionekani ianze kuonekana sasa katika jina la Yesu. Usamani upande sasa, usamani wa kazi yako, usamani wa kazi yako, usamani wa uso wako, usamani wa kazi yako, usamani wa cheti chako, usamani wa cheti chako, usamani nasema usamani uanze kupanda. Ekandara baba baba ekandorobosaka baba, usamani uanze kupanda. Ndipo Bwana akamwambia Ibrahimu, nitafanya jina lako kuwa kuu, nitafanya jina lako kuwa kuu, kazi yako iwe kazi kuu katika damu ya mwana kondoo, biashara yako iwe biashara kuu katika damu ya mwana kondoo. Sijamuelewa mtu anayeomba bado, sijamsikia mtu anayeomba bado, sijasikia mtu anayeomba. Reketetetetetete ramasaka chama chama ikanda ya baba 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 rekandorobosaka baba, nakataa umaskini mimi, ninakataa umaskini mimi. Rakandorobosaka baba, yeke kamera niangalie sasa. Rikandorobosaka baba, wanze kwamba na wewe weka kamera hapo. Rikandorobosaka baba, ikandorobosaka yandarabasaka baba, ekandorobosaka baba, yakandorobosaka baba, omba katika jina la Yesu. Rakatoto ya bakaba ekandorobosanda yandarabasaka baba, ekandorobosaka ekandorobosaka yandarabasaka rimasaka toda baba, omba katika damu mwana kondoo, omba katika damu mwana kondoo, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Rakatoda baba, ekandoroboshaka ba yakanta ya baba rekatoda baba, ekandoroboshaka, katika damu ya Yesu, katika damu.
Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rekandorobosaka, anza kuachia sasa, anza kuachia sasa, anza kuachia sasa. Rekandorobosaka, ramasakatoya, rimasakatoya, rekandarabasaka. Iwe ardhi ya kijijini kwenu, iwe waliloga mume wako kutoka kijijini kwao, kwa sababu iko Tanzania, kwa sababu iko Tanzania, kwa sababu iko Tanzania, ulogi uanze kuharibika, ulogi uanze kuharibika, ulogi uanze kuharibika, ulogi uanze kuharibika. Kuna watu waliofanya ardhi ikawa chuma kwa ajili ya mume wako, ametafuta kazi, amechoka. Kuna watu waliofanya ardhi ikawa chuma kwa ajili ya watoto wako, ametafuta kazi, amefanya biashara, hakuna kinachoenda. Watu wamefanya ardhi kuwa chuma. Sasa ninaomba kwa jina la Yesu, kwa mafuta Roho Mtakatifu, ardhi ianze kuachia, ardhi ianze kulainika. Ramasakatoya rekandorobobobo yandarabasaka rekandorobosaka yamasakatoyaba rekandarababa, iwe kijijini, iwe kwenye mkoa, iwe kwenye kata, iwe kwenye nyumba, iwe sehemu yoyote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mungu ameniweka kwenye nchi hii ili mimi kufurahia.
Mungu ameniweka kwenye nchi ili mimi kufurahia.
Mungu ameniweka kwenye nchi hii ili mimi kufurahia.
Mungu ameniweka kwenye nchi ili mimi kufurahia.
Mungu ameniweka kwenye ardhi hii ili mimi kufurahia.
Mungu ameniweka kwenye ardhi ili mimi kufurahia.
Mungu amenipa mkoa wa Dar es Salaam uwe makao yangu ili mimi nifurahia.
Mungu amenipa mkoa wa Dar es Salaam uwe makao yangu ili mimi nifurahie.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Sikia sauti ya Bwana, kwa sababu imeandikwa katika Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30.
Sikia sauti ya Bwana, kwa sababu imeandikwa katika Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30.
Bwana anasema, nchi sikia, nchi sikia, ardhi sikia, sikia, ardhi ya Dar es Salaam sikia, nisikie, nisikie, nisikie mimi, nisikie mimi.
Bwana anasema, nchi sikia, nchi sikia, ardhi sikia, sikia, ardhi ya Dar es Salaam sikia, nisikie, nisikie, nisikie mimi, nisikie mimi.
Kuanzia sasa uliwasikiliza sana wachawi walionena vibaya juu ya maisha yako, uliwasikiliza wachawi hawa, wazee hawa, wazee wa mtaa, wazee wa mtaa, wazee wa mtaa, wa nyumba kumi, wazee wa mtaa, waganga hawa, washirikina hawa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uliwasikiliza wao, uliwasikiliza wao, viongozi wa kichawi, uliwasikiliza wao, walilani ardhi kwa ajili ya maisha yako.
Kuanzia sasa uliwasikiliza sana walionena vibaya juu ya maisha yako, uliwasikiliza wachawi hawa, wazee hawa, wazee wa mtaa, wazee wa mtaa, wazee wa mtaa, wa nyumba kumi, wazee wa mtaa, waganga hawa, washirikina hawa, jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uliwasikiliza wao, uliwasikiliza wao, viongozi wa uliwasikiliza wao, walilaani ardhi kwa ajili ya maisha yako.
Lakini leo, lakini leo, lakini leo, kama vile Bwana Yesu, kama vile Bwana Yesu tangu mwanzo alivyosema, nchi na itoe matunda, na mimi natangaza kwa jina la Yesu, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, inipe sasa, inipe sasa, inipe matunda, inipe matunda.
Lakini leo, lakini leo, lakini leo, kwa vile Bwana Yesu, kwa vile Bwana Yesu tangu mwanzo alivyosema, nchi na itoe matunda, mimi natangaza kwa jina la Yesu, ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, inipe sasa, inipe sasa, inipe matunda, inipe matunda, nipe matunda, toa matunda kwa ajili ya maisha, toa matunda, toa matunda, toa kazi, toa kazi, toa kazi, toa uchumi, toa uchumi, toa maendeleo yangu kuanzia sasa, jina la Yesu, jina la Yesu, toa, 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 jina la Yesu.
Sema inipe matunda, sema toa matunda kwa ajili ya maisha yangu, toa matunda, toa matunda, toa kazi, toa kazi, toa kazi, toa uchumi, toa uchumi, toa maendeleo yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema toa, sema toa, sema toa kwa jina la Yesu. Sema nchi, sema ardhi ya Dar es Salaam, ya mahali popote ninapoishi, sehemu yoyote, mitaa ninayoishi, ninatangaza, ninayofanyia biashara, ninapojenga, nilipojenga, ninapoishi mimi na familia yangu yote, ninatangaza, ewe nchi, ewe nchi, wewe nchi, achia, sema achia, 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 achia mimea, achia mimea, achia mimea kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa jina la Yesu.
Nchi, ardhi ya Dar es Salaam, ya mahali popote ninapoishi, sehemu yoyote, mitaa ninayoishi, natangaza, ninayofanyia biashara, nilipojenga, ninapoishi, familia yangu yote, ninatangaza, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi, achia, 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 achia mimea, achia mimea, achia mimea kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa jina la Yesu.
Sema achia, sema achia, sema nchi.
Achia, achia nchi.
Sikiliza sauti ya Bwana, si mimi ninayoishi, ni Yesu ndani yangu.
Sikiliza sauti ya Bwana. Si mimi naishi, Yesu ndani yangu.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Ardhi, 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 leta.
Ardhi, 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 leta.
Sema najiungamanisha na uchumi wa nchi.
Najiungamanisha na uchumi wa nchi.
Sema najiungamanisha, najiungamanisha.
Najiungamanisha, najiungamanisha, najiungamanisha na uchumi wa Tanzania.
Sema najiungamanisha na uchumi wa Tanzania. Sema najiungamanisha na uchumi wa Tanzania.
Najiungamanisha na uchumi wa Tanzania.
Sema najiungamanisha.
Najiungamanisha, ninajiungamanisha, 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 ninajiungamanisha na uchumi wa nchi.
Sema ninajiungamanisha, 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 ninajiungamanisha na uchumi wa nchi. Imeandikwa, mbingu ni za Bwana, nchi amenipa mimi mwanadamu.
Imeandikwa, mbingu ni za Bwana, nchi amenipa mimi mwanadamu.
Ninatangaza nchi, nchi, wewe ni urithi wangu.
Ninatangaza nchi, nchi, wewe ni urithi wangu.
Sema toa.
Toa,
Wajasema vizuri.
Sema toa.
toa, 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 toa kwa jina la Yesu.
Sema toa. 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 Kwa jina la Yesu.
Karabasha. Nchi inatoa. Nchi, nasema nchi inatoa. Nasema nchi inatoa. Nasema nchi inatoa.
Amen.
Mbingu ni za Bwana, nchi hii Bwana ametupa sisi.
Amen.
Nasema mbingu ni za Bwana, nchi akawapa wanadamu.
Amen.
Zaburi 115 mstari 16. Bwana, mbingu ni za kwake, lakini nchi amewapa wanadamu. Lakini nchi amewapa wanadamu, hajawapa majini.
Amen.
Oh, sema kila majini.
Kila majini, kila majini, kila majini yanayohudumu Tanzania hapa usiku wa manane, mchana, mashetani, mapepo yanayozuia uchumi wangu, uchumi wangu, kuanzia sasa, achia, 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 fire, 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 fire.
Sema kila majini. Sema kila majini yanayohudumu Tanzania hapa usiku wa manane, mchana, mashetani, mapepo yanayozuia uchumi wangu, uchumi wangu, kuanzia sasa, sema achia, sema achia, sema achia, sema fire, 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 sema fire. Sasa kuna watu wataanza kuachia, watu wataanza kujisikia mimi nawaka moto. Kuna watu wataanza kutapikwa sasa hivi, watu wataanza kutapikwa sasa hivi. Haijalishi ulizuika mkoa gani, haijalishi uliweka sehemu gani, nasema unatapikwa sasa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, mbingu ni za Bwana, nchi Bwana amewapa wanadamu.
Imeandikwa, mbingu ni za Bwana, nchi Bwana amewapa wanadamu.
Mungu amenipa nchi, amenipa Tanzania ili niishi mimi, niishi Tanzania kwa jina la Yesu.
Mungu amenipa nchi, amenipa Tanzania ili niishi, mimi niishi Tanzania. Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza, ninatangaza, Mungu ameweka dhahabu Tanzania, fedha Tanzania, chuma Tanzania, mafanikio Tanzania.
Ninatangaza, ninatangaza, Mungu ameweka dhahabu Tanzania, fedha Tanzania, chuma Tanzania, mafanikio Tanzania.
Lakini najua kuna roho zinazozuia, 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 zinazozuia ili kwamba nisifurahie maisha yangu.
Lakini najua kuna roho zinazozuia, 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 zinazozuia ili kwamba nisifurahie maisha yangu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho ya kichawi, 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 roho ya kiganga, roho ya kiganga, roho ya mizimu, sema nachia moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema achia, sema achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho ya kichawi, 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 roho ya kiganga, roho ya kiganga, roho ya mizimu, naachia moto, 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 fire, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaachiwa, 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 kuna watu wanaachiwa. Wamekuweka chini ya bahari, kuna watu wanaachiwa. Umeweka chini ya bahari, kuna watu wanaachia. Huyo huyo. Nyinyi nawaambiaka uweni makini.
Umeweka chini ya bahari, umeweka chini ya bahari, umeweka kwenye misitu, umeweka kwenye misitu. Ninasema Watu wanaachiwa, watu wanaachiwa. Hapana kuniangalia we, uwe mawazo yako sehemu moja. Mungu anaachia. Ninasema umeweka chini ya bahari, sema achia, sema achia, sema nchi, sema nchi, sema nchi, achia, achia utajiri wangu, achia utajiri wangu, achia heshima yangu, sema achia.
Ninakusanya hiyo hela, hela ya kiwanja changu, hela ya nyumba yangu, hela ya biashara yangu, ninakusanya, ninayo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Kusanya, kusanya, endelea kukusanya. Sema ninakusanya, nakusanya, ninakusanya, nakusanya, ninakusanya, nakusanya, nakusanya magharibi, nakusanya mashariki, nakusanya kaskazini, nakusanya kabisa na kusini, katika jina la Yesu. Ninakusanya mimi, ninakusanya mimi. Rakatoto ya baba, ekandara baba, ekandorobo sheke, rimasakato ya baba, ekandara baba. Ninakusanya mimi vyombo vyote vya fedha, ninavikusanya mimi katika jina la Yesu. Rikatoto ya baba, hebu anza kukusanya. Ekandara baba. Musa akakusanya pamoja na wana wa Israeli, wakakusanya utajiri wao, nao wakatoka na Misri. Ninakusanya mimi, nakusanya, ninakusanya moja baada ya nyingine, ninakusanya kwa jina la Yesu, ninakusanya kwa jina la Yesu, ninakusanya hela za kununua nayo kiwanja cha huduma hii kubwa. Rikandara baba, nakusanya kwa jina la Yesu, ninakusanya kwa jina la Yesu, hela kubwa ya Bwana. Rimandara basaka ekandara baba, ninakusanya maelfu ya watu waliotapakanya tayari, ninawakusanya sasa, nawakusanya maelfu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rima sakato yaba, ninasema nakusanya kwa jina la Yesu Kristo, ninakusanya mimi, ninakusanya maelfu ya watu, ninawakusanya maelfu, nasema elfu ya watu, nakusanya maelfu ya watu. Rama sakato yaba, ekandarabasaka, makutano, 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 makutano. Ninaongea na akili za watu, ninaongea na fikra za watu, makutano, makutano, ninawakusanya wote, ninawakusanya wote. Rakatatatata. Yule mwanamke Msamaria naye akawakusanya, akakusanya mji mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio bora niliyoamini katika jina la Yesu Kristo, nami ninakusanya. Mimi nilio na roho wa Bwana sio bora kuliko mwanamke yule. Ninakusanya kwa jina la Yesu, nakusanya wamama, nakusanya mabinti, nakusanya vijana, nakusanya wababa, nakusanya wazee, nakusanya kwa jina la Yesu. Kandarabasaka baba, nakusanya matajiri wasiokuwa nacho na walio nacho, na wakusanya, nakusanya watu na waleta kwa jina la Yesu, ninakusanya.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Watu waanze kumea, watu waanze kumea mahali hapa kwa jina la Yesu. Ramasakato yaba ikandorobosakaba. Biblia yangu inasema ndipo Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa, katika jina la Yesu. Bwana akasema na ikawa, nami nasema na iwe katika jina la Yesu Kristo. Tanzania, Tanzania, ramasakato yaba ikandorobosakaba, ekandorobosakaba, ekandarabasakaba. Huduma yangu naiambatanisha, ninaiungamanisha ikandorobosakaba na uchumi wa Tanzania, na uchumi wa Tanzania. Huduma inaiambatanisha na uchumi wa Tanzania. Wewe si ni mwimbaji, ambatanisha uimbaji wako na uchumi wa Tanzania. Utaona watu wa kukusupport watatokea wenyewe. Jambatanisha wewe, omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba ekandorobosaka baba ekandarabasaka. Ninajambatanisha, ninaambatanisha huduma hii na uchumi wa Tanzania, ninaambatanisha huduma hii na uchumi wa Tanzania. Rakandorobosaka, ninaambatanisha huduma hii na uchumi wa Tanzania, na uchumi wa Tanzania. Rikandorobosakapa, Tanzania ni tajiri. Ekandarabasakapa, ninaambatanisha huduma hii na uchumi wa Tanzania, iko katika ardhi ya Tanzania. Andarabasakapa baba, ekandorobosakapa, dhahabu zianze kuota, watu wa dhahabu, watu wa dhahabu, watu wanayonunua, watu wanayofanya biashara vikubwa waanze kuota sasa. Ikandorobosakapa, kama uyoga katika huduma hii, katika damu ya mwana kondoo. Ramasakato mama ekandarabasokoto ramasakato ya mama ramasakato ya baba Andarabakapa ekandorobosakapa. Katika Hesabu Bwana amesema hata kama nchi ile ni ya tambarare, hata kama nchi ni ya milima, hata kama nchi ni ya mabonde, hata kama ni mana matuo, hata kama nchi sio nzuri, hata kama nchi ni mbaya, hata kama ni nzuri, anasema uwe na moyo mkuu na utatoka na matunda katika jina la Yesu. Ekandarabasaka.
Ninabariki sasa ardhi ya Mzinga, ninabariki sasa ardhi ya Mzinga, mali ninapoishi, mali palipo na familia yangu, mali ambapo pana huduma hii kubwa, ninaibariki kwa jina la Yesu. Ardhi ya Mzinga, ardhi ya Mzinga yaanze kuzaa sasa, yaanze kuzaa sasa, waumini wote sasa, rikandorobosakapa yaanza ndarabasakapa, waamini sasa kwa jina la Yesu, za waumini sasa, za waumini sasa, rikandorobosakapa ekandarabasakapa, wadada wa Kanada, rikandorobosakapa, wadada katika hiyo anga waje mahali hapa kwa jina la Yesu, waje kufunguliwa. Wakaka katika hiyo anga waje kwa jina la Yesu. Ninaita kwa jina la Yesu, ninatageta koshaka rika soto ya baba, ardhi anze kuwaka moto, rima sakato ya baba, yanze kupasuka sasa, yanze kupasuka sasa, ardhi anze kutoa, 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 rika ndara baba baba. Baraka, endelea kumwombea ule mama, ardhi anze kutoa, rika ndorobo shakaba, ardhi toe, ardhi toe, ardhi toe, ardhi toe, ardhi toa, ardhi toa, ardhi toa, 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 rika ndorobo shakababa, toa matajiri wote, toa matajiri wote, toa matajiri na waje, toa matajiri na waje, toa matajiri na waje, toa matajiri na waje, ringa rabasaka baba, Mzinga toa matajiri, Mzinga toa matajiri, rima sakato ya baba, eka ndorobo shakaba, waliokuwa wamemezwa kwa sauti toa, kwa sauti toa, kwa sauti toa, eka ndara baba baba. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye alikuwa amerogwa, ambaye alikuwa amerogwa, amezikwa katika anga hii, katika anga ya Mzinga, kila kitu kiharibika. Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa. Nami ninasema sasa, nami nasema sasa, e ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, ardhi ya Temeke, wewe ardhi, wewe ardhi, Ramasakababa, wewe ardhi ya Sheligugu, wewe ardhi ya Sheligugu, wewe ardhi ya Mzinga, wewe Mzinga A, wewe Mzinga B, wewe ardhi ya Tangoma, wewe ardhi, wewe ardhi, ekandara baba baba, wewe ardhi ya Temeke, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi ya Dar es Salaam, wewe ardhi, wewe ardhi, Ramasakatoyaba, wewe ardhi ya Tanzania, ninaomba kwa jina la Yesu, Ramasakatoyaba baba, juu ya maisha yako, na ninatangaza ekamdorobosaka, matajiri waanze kumea, matajiri waanze kumea katika huduma hii, matajiri waanze kumea katika huduma hii, matajiri waanze kumea katika huduma hii, maendeleo yaanze kumea katika huduma hii, ndoa zianze kumea katika huduma hii. Ramasakatoyaba, Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa, kazi nzuri anze kumea katika Ramasaka. Ninakuunganisha binti yangu na kazi nzuri kwa jina la Yesu. Ninakuunganisha sasa na uchumi wa nchi hii, na uchumi wa nchi hii. Kazi unayoifanya watu wakaione ya thamani, kazi unayoifanya watu wakaione ya thamani, kazi unayoifanya watu wakaone ya thamani, kazi unayoifanya watu wakaone ya thamani, kazi unayoifanya wakaione ya thamani, na kuunganisha na usamani. Weka mdara baba baba, uchumi wa Tanzania waambatane na maisha yako, uchumi wa Tanzania waambatane na maisha yako. Rikandorobo sakaba, shilingi ya Tanzania yaambatane na maisha yako, shilingi ya Tanzania yaambatane na maisha. Nasema shilingi za Tanzania zambatane na maisha yako, hela za Tanzania zambatane na maisha yako, hela zote zambatane. Rikandorobo shaka iya masakato ya baba iya kandorobo shaka ba zabu zambatane na maisha yako, usamani wako rema sakato ya baba ekandorobo shaka. Kama vile nchi hii ina usamani mkubwa machoni pa Bwana na machoni damu, ninatangaza pia na wewe unaishi kwenye hii nchi, usamani wako kuwe, usamani wako kuwe, usamani wako, usamani wako kuwe. Ramasakato yaba ya masaka baba, usamani wako kuwe, usamani wako kuwe. Rima sakata ya baba yekandorobo shakaba. Tafuteni kitu mfunge ule binti. Rima sakato ya baba, mfungeni muwe makini naye. Rikandorobo shaka ramasakato ya baba yekandorobo shaka. Omba kwa jina la Yesu. Bwana nirudishe usamani. Ninaona usamani wa watu, kuna usamani unarudishwa. Ninakungamanisha na hela, ile hela yote.
Unawataka kwa ndoto yaambatane na maisha yako. Ile hela zote unaota kwa ndoto zaambatane na maisha yako. Hela unaota kwa ndoto sasa nasema na kuunganisha, na kuunganisha nazo, ninakuunganisha nazo, ninakuunganisha nazo, ninakuunganisha nazo, ninakuunganisha nazo, na kuunganisha nazo zile hela zote za ndoto. Oh Baba, nimeona mamilioni ya hela napewa kwa ndoto, ninaona mamilioni ya fedha ninapewa kwa ndoto. Hiyo hela zote, utajiri wote, naona watu wamenipa dhahabu, naona watu wananipa vyote vya thamani. Ninaona ule usamani wote waambatane na maisha yako, waambatane na maisha yako, waambatane na maisha yako, waambatane na maisha yako. Mleteni huko mbele tayari. Ramasakato ya baba, rimasakato ya baba. Endelea kuomba wewe shujaa, endelea kuomba wewe shujaa. Na kuunganisha binti yangu, ninakuunganisha binti yangu, na kuunganisha binti yangu. Tanzania ina heshima na wewe heshimika sasa. Ramasakato ya baba, ya masakato ya baba, ya masakato ya baba, ya masakato ya baba. Reketetetetetete, reketetetetetete. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Dakika chache zimebaki. Ekandarabasaka baba, omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, ekandorobasaka baba, ekandarabasaka baba. Bwana anze kukuachia sasa, achilie hiyo fedha, hiyo fedha ya usiku ingie sasa, ije kwako sasa. Hiyo fedha ya ndotoni ije kwako sasa, hiyo fedha ya ndotoni ije kwako sasa katika jina la Yesu. Ninaangusha watu wote waliologa mume wako ili kwamba asipate kazi. Kuna watu ambao wameloga mume wako ili kwamba asipate kazi. Kuna watu ambao wamemfunga mume wako ili kwamba asiachiliwe. Ili kwa anasema hivi, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, ninaachilia moto wa Bwana. Kuna watu waliokuloga wewe ili kwamba usiolewe, ili kwamba Bwana amekuandalia mtu. Reka ndorobosaka. Kuna mfanyabiashara mkubwa anataka kuwa wewe binti yangu, ninakuunganisha wewe sasa, nakuunganisha wewe sasa, ninakuunganisha wewe sasa. Omba shujaa wa Bwana, nakuunganisha wewe sasa. Watu wanatembea sasa, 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 watu sasa, watu wanatembea sasa, watu wanatembea sasa, watu wanatembea sasa, watu wanatembea sasa. Mume wako anafanya kazi lakini hakuna matunda. Ninatangaza matunda, ninatangaza matunda. Kazi yako iwe ya thamani, kazi yako ya thamani. Alifukuzwa uthamani wake uanze kuonekana. Wewe kandara baba baba, ninarudisha watu kazi, ninawarudisha kazi kwa maombi ya Wayahudi, ninawarudisha kazi waliokuwa wamesabulika wafungulike. Ninakataa vitu vyangu kuwa chini ya ardhi. Ninakataa vitu vyangu kuwa chini ya ardhi. Bwana amesema nchi itakupa mazao, nchi nipe mazao. Tanzania leta mazao. Imasakatoyaba ekandorobosaka. Ndipo Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa, Bwana akasema na ikawa. Yesu wakadabasaka. Bwana akasema na ikawa, nasema akasema ikawa. Ninaona moto unawaka. Ramasaka la baba, ardhi ya Kigoma imupe mtu maendeleo yake, ardhi ya Kigoma imupe mtu maendeleo yake. Waliofunga kwenye hiyo ardhi, ramasakato ya baba, wachiwe kwa jina la Yesu. Ramakato ya baba, rekandorobosaka, yakandorobosaka, yakandorobosaka, yekandorababa, rekandorobosaka, ramakato ya baba, yekekekekeke, roboshakato ya baba. O mashujaa wa Bwana, o mashujaa wa Bwana, o mashujaa wa Bwana, akandorobosaka, rekandorobosaka, ardhi anze kuleta, ardhi anze kuleta, ardhi anze kuleta, ardhi ya Mzinga anze kutapika sasa, anze kuleta sasa. Ekandara baba baba, ekandara baba baba, ardhi ya Mzinga leta, ardhi ya Kigoma leta, ardhi ya Kigoma leta, ardhi ya Kigoma leta, ardhi ya Kigoma leta, ardhi ya Dodoma leta, leta mahali hapa ardhi. Rama sakato ya ba, ardhi leta sasa. Ikandorobosaka, ekandara baba baba, ardhi ya Kigoma leta, ekandorobosaka ba, ekandara baba baba, ardhi ya Mwanza leta, leta kwa jina la Yesu, leta kwa jina la Yesu. Ninaita kwa jina la Yesu. Biblia yangu inasema ekandorobosaka baba, nchi itanipa mazao, nchi itanipa mazao. Ekandorobosaka, ninaita mazao, mazao ya Mbeya, ninaita watu kutoka Mbeya, utajiri kutoka Mbeya, utajiri kutoka Mbeya, matajiri kutoka Mbeya, ninawaita sasa waitike kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, ninaita kwa jina la Yesu. Ramasaka ya baba, kutoka Dodoma, kutoka Dodoma mpaka bungeni, mpaka bungeni, mpaka bungeni, serikalini, Inaita kwa jina la Yesu. Wenda rabasaka baba, ekandorobosaka baba. Inaita kwa jina la Yesu. Ramasaka toyaba. Inaita kwa jina la Yesu. Inaita kwa jina la Yesu. Yakandoro rekandara baba baba. Yehehe. Ramasaka toya mama. Okondo saka. Yakandorobosaka. Inaita nasema leta. Inaita nasema leta. Inaita nasema leta. Inaita nasema leta. Leta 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 leta. Tanzania leta. Ekandarabasaka baba. Mikoa yote ya Tanzania yaanze kuleta sasa. Yaanze kuleta sasa. Ekandorobosaka baba. Kandarabasaka Dar es Salaam ilete katika jina la Yesu Kristo. Ramasaka toya baba. Achia ule dada, mwachie ule dada, mwachie ule kaka, mwachie ule dada, mwachie ule kaka. Achia, achia, achia kuinuka kwake, achia kuinuka kwake. Ameandaliwa kupandishwa cheo, achia kuinuka kwake. Ameandaliwa huyo, ameandaliwa huyo, ameandaliwa. Achia, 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 achia wewe, achia, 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 achia wewe, achia wewe, achia nchi, nchi. Sema, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu.
Hebu twende pamoja. Nitasema fire, utasema fire kwa nguvu. Na baadaye tutatulia. Tutasema mara 7 na tutatulia.
Sema fire! Sema fire! Mara tatu fire! Mara ya nne fire! Mara ya tano fire! Mara ya sita fire! Mara ya saba fire! Sema jioni ya leo, jioni ya leo, uchumi wangu hautabaki chini ya ardhi, hautajificha tena mchangani, hautajificha tena mashambani. Sema ninaingia mpaka mashambani, sema naingia mpaka mashambani, kwenye milima, kwenye milima, kwenye bahari. Sema narudisha, sema narudisha uchumi wangu, sema narudisha. Hebu anza kuomba sasa, sema ninarudisha, naingia mashambani, naingia mashambani, naingia mashambani, naingia mashambani. Haujaingia mashambani, naingia mashambani, naingia mashambani, naingia kwenye milima, naingia kwenye makaburi, ninarudisha sasa. Omba kwa jina la Yesu.
Baraka, mpe Debora mic aombe.
Rudisha,
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninarudisha mashambani, ninarudisha mashambani, ninarudisha mashambani, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, chochote kilichokuwa cha kwangu, kilichojificha mashambani, ninarudisha kwa damu ya mwana kondoo, ninarudisha kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninarudisha sasa, ninarudisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninarudisha sasa, ninarudisha sasa kwenye michanga, ninarudisha sasa, ninarudisha sasa katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, ninarudisha vilivyo vya kwangu, ninarudisha mali yangu, ninarudisha kwa damu ya Yesu, ninarudisha uchumi wangu, ninarudisha uchumi wa familia yangu, ninarudisha uchumi wa mume wangu katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninarudisha, ninarudisha.
rudisha,
Vinarudi sasa, vinarudi sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninarudisha kwa damu ya mwana kondoo, ninarudisha, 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 ninarudisha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika mashamba, ninarudisha, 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 ninarudisha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninarudisha vya kwangu, ninarudisha vya kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninamiliki tena, ninamiliki tena, ninamiliki tena, ninamiliki tena, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamiliki, ninamiliki kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ninamiliki sasa, ninamiliki sasa, ninamiliki sasa, ninamiliki sasa, ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarudisha, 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 ninarudisha.
rudisha, rudisha, rudisha. Walioweka mashambani waanze kurudisha sasa, walioweka makaburini waanze kurudisha sasa. Inarudisha fedha, inarudisha fedha, inarudisha ndoa, inarudisha uchumi, inarudisha nyota, inarudisha kila kitu. Yesu anze kurudisha, inarudisha sasa. Naingia mashambani, naingia mashambani. Hebu anza kuomba tena. Rikanda ya baba, rakatototo, ramasakatoto, ekanda ya baba, ingia, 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 rudisha Rudisha, rudisha, rikanda ya baba, narudisha sasa, narudisha heshima yangu, ninarudisha sasa, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, chini ya bahari, ninarudisha sasa. Kanda ya baba, Bwana amesema atatikisa bahari, atatikisa bahari, italeta fedha, atatikisa bahari, italeta uchumi. Ninatikisa bahari, ninatikisa bahari, ninatikisa makaburi, natikisa makaburi, natikisa makaburi, natikisa makaburi, natikisa makaburi, natikisa makaburi, mahali walipozika, natikisa makaburi, rokotototo ramasakata rekanda ya baba, natikisa tikisa, natikisa tikisa, natikisa tikisa, rekanda ya baba, ninarudisha sasa ya mama mama, rikanda baba, omba kwa damu ya Bwana, rikanda ya baba, natikisa tikisa sasa, tikisa tikisa sasa, heshima yako irudi, ramasakata ramakata baba, rekanda ya baba. Ulikuwa mfanya biashara mzuri, lakini tazama leo haufanyi tena biashara, unapoteza tu, kila siku unapoteza hela, kila siku unapoteza hela. Rekanda ya baba, ulikuwa mfanya biashara mzuri sana, tazama sasa leo, omba kwa jina la Yesu, tikisa tikisa sasa, yakanda baba, rekanda baba, rekanda baba. Kwa kazi unayofanya pale ofisini kwako unahitaji kabisa kupandishwa cheo. Tazama watu wanakupenda, lakini tazama kinachokuzuia ni nini? Omba kwa jina la Yesu, ninatikisa tikisa, ninatikisa tikisa, ikanda ya baba, rekanda baba, ya baba, walizika nini? Walizika rekanda baba, walizika pete yako, wakazika ndoa yako, wakazika uchumi wako, walizika kwenye makaburi, walizika kwenye makaburi, chini ya bahari, chini ya mito. Mimi narudisha, hebu rudisha rikanda ya baba, biashara ya watu, ndoa za watu, kazi za watu, ninaona zinarudi, ninaona zinarudi, ninaona zinarudi. Rokototo ya kanda baba, neni kwa jina la Yesu, rakatoto ya baba, neni kwa jina la Yesu, rakatoto ya baba, ramasakata rekanda ya baba, rakanda baba, watoto wanarudisha, watoto wanarudisha, rekanda baba, kila kitu kinarudisha. Ninaingia Tanga, ninaingia Tanga, rikanda baba, katika mkoa wa Tanga, ninaingia Tanga, vitu kaza kurudisha, rikanda baba, ninachimba chimba sasa, nachimba chimba sasa, ninarudisha sasa, rekanda baba, watu wote wa Tanga waliokuwa wamefungwa, waliokuwa wamezikwa, ninaingia sasa, rekanda baba, baba, rekanda baba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninarudisha vyote, ninarudisha wote, watu wa Dodoma, rekanda baba, watu wa Dodoma, ninachimba chimba, rekanda baba, rekanda baba, watu wa Masasi, ninachimba chimba, rekanda baba, watu wa Mwanza, ninachimba chimba, mikoa ya Tanzania, ninachimba chimba, watu wa Kagera, ninachimba chimba, ninachimba chimba, ninachimba chimba, nasema nachimba chimba, ninarudisha kila kitu, nakurudishia wewe, ramasakato, rakatoto, rekanda baba, rekanda baba, watu wa Arusha, ninachimba chimba, watu wa Tabora, rekanda baba, ninatembea tembea, rekanda baba, natembea tembea, natembea tembea,
Kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu ninarudisha, katika jina la Yesu ninarudisha, katika damu ya mwana kondoo vilivyo vya kwangu ninarudisha, ninachimba, ninarudisha katika uwanja huo, katika ardhi hiyo ninarudisha leo, ninarudisha leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Popote kilipofukiwa ninachimba leo, ninachimba leo katika makaburi, ninachimba leo, ninarudisha vya kwangu, ninarudisha vya kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaingia, ninaingia katika hicho kijiji, katika hivyo vijiji, katika hiyo mikoa, ninarudisha vya kwangu, ninarudisha vya kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninarudisha, ninarudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninarudisha leo, ninachimba tena, ninarudisha leo, ninarudisha leo kila kilichokuwa kimezikwa, uchumi wangu, mafanikio yangu, kuendelea kwangu mbele, elimu yangu, ninarudisha leo.
Uanze kusema nakusanya, uanze kukusanya sasa. Sema ninakusanya mtaa hadi mtaa, sema ninakusanya mtaa hadi mtaa, soko hadi soko, ninakusanya sasa, mtaa hadi mtaa, soko hadi soko. Uanze kukusanya sasa, ninakusanya sasa, nyumba hadi nyumba, katika jina la Yesu. Walipokuwa wameficha, ninakusanya sasa, heshima yangu nakusanya, ninakusanya sasa. Rakatoto yaba, ekandarababa, ikandorobosaka, ramasakata yaba, ekandarababa, ekandarababa, rakatoto yaba, ninakusanya kusanya, ninakusanya sasa, ninakusanya sasa, ninakusanya sasa, ninakusanya sasa, ekandarababa, nakusanya hatua zangu, nakusanya sasa, ninakusanya, nakusanya, sema ninakusanya sasa, ekandarababa, ekandarobosaka, ela ya kujenga ghorofa ninaikusanya.
Sasa hela ya kujenga ghorofa ninaikusanya sasa, hela ya kujenga nyumba ninaikusanya sasa, hela ya koa nayo ninaikusanya sasa, hela ya kujenga majumba ya kupangisha bora hujakusanya, waweza kukusanya sasa. Sema ninakusanya sasa, kandara baba, kandara baba, ninakusanya sasa, kandara baba, kandara saka, hela ya biashara ninaikusanya sasa, hela ya kwenda bwana hujakusanya, hebu kukusanya, sema ninakusanya sasa, kandara baba, ninakusanya sasa, moja baada ya nyingine, kata baada ya kata, mkoa baada ya mkoa, kandara baba, wilaya baada ya wilaya, ninakusanya sasa, rikatoto ya baba, kandara baba, ninakusanya sasa, nakusanya sasa, nakusanya, nakusanya, ninakusanya, nakusanya, mimi nakusanya sasa, ninakusanya mazao, kandara baba, nakusanya mazao ya maendeleo yangu, nakusanya mazao. Ni wakati mimi kushiba, nikashiba hela, nikashibe hela, nikashibe hela, nikashibe hela, rikandorobobo ramasakatoto, nikashibe heshima, kandara baba, wakati wangu ni sasa, kandara baba, nakusanya kusanya, mtaa hadi mtaa, mtaa hadi mtaa, mtaa hadi mtaa, mtaa hadi mtaa, nyumba kwa nyumba, ninatembea sasa, nyumba kwa nyumba kwa nyumba. Ndipo Bwana akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, ndipo Bwana akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, kandara baba, kabla nyinyi kutoka, utaambia wana wa Israeli watapita wakikusanya sasa, kandara baba, hela kumaliza nyumba yako, anza kusanya sasa. Waliitapanya tapanya, lakini wewe kusanya, lakini wewe kusanya hela ya biashara yako kubwa, waliitapanya tapanya, lakini kusanya sasa kwa jina la Yesu. Ninakusanya hela zangu, naikusanya hela zangu, ninakusanya hela zangu. Biblia yangu inasema kandara baba, ndipo Sulemani, watu wa mbali mbali walikuwa wanakuja na dhahabu, wanaleta dhahabu, wanaleta fedha. Kandara baba, ninakusanya kusanya, mimi nakusanya kusanya, hebu anza kukusanya kusanya, ninakusanya sasa. Bwana akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli kabla ya kutoka Misri watakusanya vyombo, vyombo vya fedha, vyombo vya chuma, vyombo vya dhahabu, watakusanya na mavazi mazuri. Ninakusanya kusanya hela ya kujenga ghorofa, ya kujenga kanisa hili, ninakusanya kusanya, nakusanya hela zilizokuwa zimetapanywa. Hiyo kwa nimetapanywa. Una dakika 2 za kuomba sasa. Rikandoroboshaka. Hela zilikuwa zimetapanywa, ninazikusanya sasa, ninazikusanya sasa, ninakusanya hela, ninakusanya hela, ninakusanya hela, ninakusanya hela, hela za kujenga na kanisa hili, hela za kujenga nalo kanisa hili, hela za kujenga nazo kanisa hili, hela za kujenga nayo kanisa hili, ninakusanya sasa, nakusanya, nakusanya, ninakusanya, nakusanya, rikandara baba, kusanya, kusanya sasa, kusanya, kusanya sasa, waanze kukusanya sasa, ya mama mama mama, waanze kukusanya sasa, waanze kukusanya sasa, rakatoto ya baba, waanze kukusanya sasa, sema ninakusanya sasa, sema nakusanya sasa, nakusanya zahabu zangu, nakusanya hela, hela ya kwenda nayo, hela ya kuingia television ninaikusanya sasa, hela ya kujenga, hela ya kujenga ghorofa, hela ya kununua nayo kiwanja hiki ninakusanya sasa, nazikusanya hela, mabilioni ya hela ninaikusanya sasa, yaliyotawanywa, yaliyotawanywa ninayakusanya sasa, nakusanya, kusanya utajiri, utajiri, huduma, utajiri, utajiri wa huduma hii ninakusanya, kusanya, weka mdaraba baba, mabilioni ya fedha kwa ajili ya huduma hii ninaikusanya, kusanya, nakusanya, nakusanya, rakatotototo ramasakatototo, mimi nakusanya, nasema ninakusanya. Hebu endelea kukusanya, sema ninakusanya chombo hadi chombo, ninakusanya nini? Fedha hadi fedha, nakusanya vyote, ninakusanya vyote. Weka ndaya baba, jioni ya leo natoka navyo, jioni ya leo natoka navyo.
Ninakusanya tena, ninakusanya katika upya, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninakusanya tena, ninakusanya tena hiyo fedha, ninaikusanya, ninaikusanya katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ninakusanya hela ya kiwanja changu, ninakusanya hela ya nyumba yangu, hela ya ghorofa yangu, ninakusanya, ninakusanya katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Endelea kukusanya, endelea, endelea kukusanya, endelea kukusanya, endelea kukusanya, kusanya, kusanya, kusanya.
Ninaingia nchi ya Dubai, ninaingia nchi ya Dubai, ninakusanya sasa, ninakusanya katika jina la Yesu, ninakusanya hiyo hela, ninaikusanya katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakusanya, ninakusanya hela ya uchumi wangu.